The SoP TV, Healing Lives.
Naam, popote pale ulipo mpenzi mtazamaji, karibu tena sana. Ikiwa leo ni siku nyingine tumeweza kukutana hapa ndani ya The SoP TV, bila shaka ni matumaini yangu kwamba uko buheri wa afya na mzima kabisa. Bila shaka pia sisi tuko wazima hapa ndani ya studio na tunafurahi kwamba tumeweza kukutana tena, na kama unavyotuona ndani ya studio, bila shaka unajua tunazungumzia yale mambo yanahusu ndoa, familia, jamii kwa ujumla na mengi ambayo yanatokea pale nje, kwa sababu hili tunalifanya ili tukusaidie wewe mtazamaji kutatua baadhi ya yale matatizo ambayo unapitia kwenye ndoa yako, kwenye familia yako na kwenye jamii yako. Lengo letu kuu kuleta tiba kwenye masuala ya jamii. Ndio maana kipindi chetu tunakiita Healing Families. Iwapo kama kuna tatizo unalipitia pale nje, basi jua ya kwamba hapa utapata tiba kutokana na usaidizi wa mawazo ya wale wageni wangu ndani ya studio. Na ikiwa leo ni siku nyingine na ni wiki nyingine, tuko na mada nyingine. Mada hii inakuhusu wewe mtazamaji kwa njia moja au nyingine. Sasa leo tunazungumzia ndoa. Tulijaribu kuchanganua masuala yanayofungamana na ndoa na leo tumefikia kuzungumzia yale majaribu ambayo yanakumba ndoa. Je, tutafanya vipi kukabiliana na haya majaribu ambayo yanakuwa pale kwenye ndoa? Kwengine kwenye ndoa yako unapitia majaribu aina mbalimbali. Tutaweza kujadili baadhi ya yale majaribu ambayo watu wanapitia huko nje. Je, hayo majaribu utakabiliana nayo vipi? Utafanya vipi kujinasua kutokana na hayo majaribu? Na ni vipi tena wewe utajizuia kutoingia katika majaribu kama yale? Ndio mambo ambayo tutakuwa tunazungumza hapa kwa usaidizi ya wageni wangu ndani ya studio. Na kama unavyoona siko peke yangu, niko na wageni, na leo tumefanikiwa kuwa na mgeni, na kwa mara yake ya kwanza ameweza kututembelea hapa. Nitakuwa nampatia nafasi aweze kujitambulisha, lakini amenitaarifu kwamba anajulikana kama Mrs. Pastor Bosco. Karibu sana Mrs. Pastor Bosco.
Shukrani sana, nashukuru kwa mwito wenu.
Naam.
Mara yangu ya kwanza mmeniita mahali hapa ili tuweze kutatua hili jambo ambalo linasumbua watu wengi, jambo la ndoa.
Ndio.
Na mimi kwa majina yangu naitwa Mrs. Bosco Nzuki kama ulivyosikia host akikwambia. Na tuko na kanisa pale Miritini inaitwa Trinity Worship Impartation Center, ikiwa ni Bosco ndio mwanzilishi.
Naam. Naam, vizuri. Umesema Trinity?
Worship Impartation Center.
Nakaa ndefu sana hiyo. Mtazamaji, Trinity.
Worship Impartation Worship Center.
Asante sana. Miritini.
Yeah, Miritini.
Miritini ni kubwa sana.
KCC ground.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Na pia pale mwisho kabisa, mpenzi mtazamaji, kama kawaida, sidhani kama anahitaji tena utambulizi. Reverend, karibu sana.
Nashukuru.
Good to see you sir.
Asante sana.
Umeamka mzima?
Sana.
Bila shaka.
Neema nyingi.
Nikiona ukitabasamu hivyo neema imetosha.
Unajua kulikuwa na kimvua kidogo, lakini tumeshinda hayo majaribu.
Bila shaka.
Yes.
Kwa hiyo mvua pia ni majaribu, Reverend, lakini
Sasa kama inakuzuia kwenda mahali unaenda, si umeingiwa majaribu. Naona mwavuli.
kwa hiyo hapa tunazungumzia majaribu mengi za mvua pia.
Majaribu ya kila aina yako.
Asante. Naam, umetaja neno neema. Nafikiri neema ni kitu kingine tofauti na ni swala ambalo pia natakana lizungumziwe. Watu wengi hawaelewi swala zima la neema.
Yeah.
Unasema ndoa pia inahitaji neema kivyake.
Ndoa tena inahitaji neema kivyake.
Okay.
Yeah. Kwa sababu neema inasaidia, kwa sababu ndoa unajua inahusisha watu wawili ambao hawakulelewa pamoja.
Inasaidia. Okay.
Mmoja amelelewa kwa misingi tofauti na mwingine misingi tofauti na itikadi tofauti na desturi tofauti na mila tofauti.
Ndio.
Alafu wakuje waanze kitu ambacho ni kingine tofauti na kule amelelewa.
Ndio.
Yeah. Kwa hivyo neema inahitajika tena kubwa sana.
Pakubwa. Asante.
Yes.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, ukisikia akianza kutaja masuala hayo unajua kabisa ni mtumishi wa Mungu huyo ambaye ni Reverend Elijah Savali, na tuko naye hapa, anatokea sehemu za Sanctuary of Praise pale Magongo natumai.
Magongo.
Bila shaka. Naam, ukitaka kumpata unampata pale Magongo akihudumu na anachunga lile kanisa la The Sanctuary of Praise tawi la Magongo.
Na mimi bila shaka ni Shadrack Ogega, si hudumu, si mchungaji wala huko siko. Yangu ni kuhakikisha kwamba nakuulizia maswali tuweze kupata majibu hapa. Na karibu sana pia mpenzi mtazamaji, tungependa kukushirikisha kwenye mazungumzo yetu. Maswali yako na maoni yako ndio tunawasubiria hapa. Kuna nambari ambazo zinatembea chini ya runinga yako pale. Unaweza fanya hivyo na kuzungumza na sisi iwapo unakubaliana nasi kwamba majaribu ni mengi, lile ambalo unalipitia tuambie ili tuweze kukusaidia kwa njia moja au nyingine. Na vile vile ukitembelea mtandao wetu wa kijamii, haswa pale kwenye mtandao wa YouTube, unaweza kutupata pale The SoP TV, unatazama kipindi na pia unazungumza nasi pale kwenye comment section. Na unafanya vile ikiwa umelike, kushare na kusubscribe. Hivyo vitatu ni vya muhimu sana. Asante. Sasa wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Sasa tunataka kupona leo na nitaanza na mwenyeji na mgeni, samahani. Mrs. Pastor Bosco, karibu sana. Na tukianza tu, natumai wewe ni mama
kabisa
kwenye ndoa. Unajua unaweza kuwa mama kumbe watu wengine wa mama wako nje.
Kwenye ndoa.
Na kwa faida yule mtazamaji wetu, pengine umekaa kwa muda gani yani labda?
Kwa ndoa nimekaa over 20 years. Nimekaa zaidi ya miaka 20.
20 years ni miaka 20 Kiswahili.
Ya Kiswahili, miaka 20 kwa ndoa zaidi.
Na zaidi.
Ya.
Mume yule yule?
Mume yule yule.
Umekwama pale pale?
Nimekwama pale pale.
Miaka 20.
Miaka 20.
Siri ni gani?
Siri ni kuijua neno la Mungu.
Mrs. Pastor Bosco.
Yeah.
Ndoa na neno la Mungu. Siri ya kuishi kwenye ndoa kwanza, yani kwa hiyo miaka yote ambayo umeketi wewe unaweza sema imekufika, yani umefika vipi hapo, kilichokusababisha ufike hapo ni nini?
Ukijua neno la Mungu, neno la Mungu ndilo jawabu la kila jambo katika maisha yale tunayoyaishi. Kwa sababu ndoa ina mambo mengi, ina misukosuko, ina majaribu. Na haya majaribu hakuna vile unaweza kuyakwepa, kwa sababu tumeambiwa majaribu hayana budi kutujia. So haya ni one of the katika ndoa zetu zitapatwa na majaribu, lakini haya majaribu yanaweza kutufanya ndoa tuache ndoa? La hasha.
No.
Na haya majaribu yalianzia mwanzo kabisa Genesis, hapo Genesis, Adam na Hawa. Mama alipokuja akapewa tunda pale, akashawishiwa na yule mwovu, akafanya vile alifanya, ndio ndoa ilianzia pale, misukosuko ya ndoa. The first ndoa kupata tabu ilikuwa Adam na Yeah.
Adam na Hawa. Bila shaka. Kwa hiyo unaweza sema kwamba kilichokusaidia kufika hiyo miaka 20 ni ufahamu wa neno la Mungu.
Ya kukaa katika neno la Mungu, kukaa katika mwenendo wa neno la Mungu. Je, hili jaribu likija nitafanya nini?
Naam.
There is nothing, yani hakuna kitu mtu anaweza kukosa katika ndani ya Biblia.
Naam.
Kila kitu ambacho kinatendeka katika hii dunia kishawahi tendeka katika Biblia. So vitu vyote jibu lake liko kwa Biblia.
Bila shaka. Mpenzi mtazamaji, nimekwambia leo nina watumishi hapa. Nafikiri hata mimi nitaanza kupigia vifungu kadhaa. Reverend, naam, umesikia jinsi ambavyo sema Mrs. Pastor Bosco hapa kwamba majaribu yapo, na kuna kifungu kinasema hayana budi kuja.
Kuja.
Bila shaka.
Yeah.
Kwa hiyo tuingie kwenye ndoa tukijua kwamba yatakuja majaribu.
Sasa ndoa ikikosa majaribu si ndoa.
Exactly.
Uelewe, kwa sababu hao watu wawili wanaokutana they are not perfect. Na uelewe ya kwamba wana misingi tofauti na wamekulia maeneo tofauti. Na kila mmoja anafikiria tofauti. Hawezi fikiria kama wewe, kwa sababu mkeo akifikiria kama wewe ni wanaume wawili kwa nyumba. Kwa hivyo lazima afikirie kama yeye na wewe ufikirie kama wewe. Na katika hiyo kunaingia majaribu. Kwa hivyo ndoa ikiwa haina majaribu iko fake.
Kwa hiyo Reverend, hatuwezi kaa vizuri tukapendeza tukapendana tusivurugane kusikwe na majaribu useme ile si ndoa.
Sasa nasema hatusemi mfurugane, lakini atakuja hata msipoyaitisha.
Yes.
Hata msipoyaitisha yatakuja.
Okay.
Mengine inaanza tu hapo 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 kwa harusi hapo, hata hapo kwa honeymoon inaanza. Vile ulienda honeymoon na vile mulianza na mkaendelea, inaanzia hapo hapo tu.
Wajua hatutaki Reverend kutishia baadhi ya wale ambao pengine wanataka kuja kwenye ndoa. Madhumuni yetu sio kuwatishia
na hatuwatishii, tunawaambia ukweli.
Maana ukweli sikutishia.
Okay.
Ukweli ndio huo, ukweli wa mambo.
Kwa hivyo tuingie tukijua kwamba majaribu yapo.
Ingia ukijua majaribu yapo, changamoto zipo.
Naam. Bila shaka.
Yes.
Yakobo 1:2.
Naam, vizuri. Sasa Mrs. Pastor Bosco, pengine utueleze tunapozungumzia kwamba majaribu hayana budi kuja, na Reverend amesema tuingie tukijua kwamba tutakutana nayo. Kwa hiyo mimi kama mwanandoa nafaa nikuwe prepared vipi psychologically kupokea yale majaribu?
Unajua, tukisema pale Yakobo 1:2 pale inasema majaribu hayana budi kuja, lakini hata yanapokuja lazima tuyashinde, maana Kristo mwenyewe alijaribiwa, yeye mwenyewe alijaribiwa, so akashinda.
Yeah.
So ni lazima tuyashinde haya majaribu kupitia Biblia na katika kukaa, manake kama Reverend alivyosema ya kwamba huyu mtu ambao unaenda kuishi na yeye si mzaliwa pamoja na wewe, si mwenye itikadi kama wewe.
Ndio. Ndio.
Utapata unaoa mtu itikadi za kwao ni tofauti, imani yao ni tofauti, na hata vile amekulia tofauti na wewe vile umekulia.
Bila shaka.
Na sasa mnaenda kuwa watu kitu kimoja, na Biblia imesema ni tuwe kitu kimoja. So hapa ni lazima ujiandae ya kwamba haya majaribu yatakuja, lakini yatakapokuja, je, nitafanya nini?
Najiandaa vipi?
So majaribu yanapokuja ni lazima ukuwe na misingi ya kimungu, ukuwe na hekima ya kushinda yale majaribu.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kule kujiandaa ni uhakikishe kwamba unaelewa misingi ya Mungu ni gani na hiyo hekima,
Misingi ya Mungu ya kidini na uwe na hekima ya kukabiliana na yale majaribu.
bila shaka.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo vitu viwili ndio vya msingi ambao unatakana uwe navyo kabla hujaingia pale
Ipa muhimu sana wisdom. Hekima ni muhimu sana katika ndoa.
katika ndoa.
Yeah.
Bila shaka utakuwa unanieleza hiyo hekima yaja vipi na itanisaidia vipi hapo kukabiliana nayo majaribu ya ndoa. Reverend, wengine wanasema kuwa kuna majaribu ambayo tunajiletea wenyewe. Ni kweli kwamba kuna baadhi ya majaribu ambayo tunajiletea wenyewe?
Yako.
Kwa mfano kama gani yani? Maanake mimi najua mengine anatumwa na shetani.
Kwa
Sasa ukisema na asababisha mwenyewe.
nafikiri kuna wakati tukiongea hapo nyuma tukasema usimsukumie shetani kila kitu.
Exactly.
Sio kila kitu kinaletwa na shetani. Kuna mengine tunayaleta sisi wenyewe kwa kukosa ule ufahamu.
Ndio.
Tunayaleta sisi wenyewe kwa sababu ya yale matamanio tuko nayo, ama hatutaki kuacha kule tulitoka na kujielewa kwamba wewe ni mwanandoa.
Okay.
Mnafikiria kwa sababu kuna wakati niliongea nikasema wakati umeoa na umeolewa, uelewe umeoa na umeolewa. Wale marafiki wa zamani lazima uweke mipaka.
Wanaweza kuwa majaribu wale.
Wanaweza kuwa majaribu na wanaweza wakafungua mlango wa majaribu.
Okay. Ndio.
Kwa hivyo ni vizuri sana uweze kuelewa na kufahamu kuna majaribu tunaleta sisi wenyewe.
Bila shaka.
Kwa mfano kama wewe ni mume na una mizaa mizaa pengine na mtu wa jinsia ya kike na umeoa na si mkeo, ule kuingiliana ingiliana kwa ukaribu karibu na kwa njia isiyo ya sawa, hatimaye utajipata unaweza ukaingia kwenye majaribu.
Bila shaka. Kwa hiyo Reverend, nikikupata vizuri unasema kwamba kuna vitendo ambavyo tunaweza fanya, kuna vitu ambavyo tunaweza vifanya vikafungua mlango wa majaribu.
Yeah. Yapo mambo tunaweza tukafanya yakafungua milango ya majaribu.
Ndivyo nasema. Ndio. Naam. Sasa kama haya mambo ambayo tunaweza kuyafanya yakafungua mlango wa majaribu, inamaanisha yale majaribu tumeyaleta sisi wenyewe na si kwamba
Ni sisi tumeyasababisha.
ndio
Nilikuwa kuna mchungaji, ni mama mchungaji, lakini ni single. Alikuwa ananiuliza swali, akaniuliza,
ni single
kusema single ni kwamba bwanake aliondoka, alifiwa.
bila shaka. Oh, samahani.
So akawa ananiuliza mimi kama mama ni vizuri kuitwa na mchungaji mume na sina mke wake akanunulie chai, tuketi kwa hoteli tukunywe chai? Nikamwambia haileti picha nzuri kwa sababu ana nia gani?
Reverend, tumesema mwenyewe ni single sasa.
Nasema na wewe umeoa, Kwa nini umfuate yule umuite mkanywe chai? Mwende mketi kwa hoteli mnywe chai. Una nia gani?
Kwa hiyo walikuwa waketi wapi Reverend, kama si kwa hoteli?
Ndio nasema hivi, kwa hoteli mnaweza mkaketi, lakini kwa nini umuite yule? Una nini haswa? Nasema sasa nakuleta kwenye picha ambayo inaweza ikakuingiza kwenye majaribu. Wewe unajua huyo hana mume. Sawa eh? Na yeye unajua wewe una mke. Alafu mnaitana. Yule akaniambia moyo wake asikii vizuri kwa sababu anaitwa. Nikamwambia usiende. Kwa hiyo nakupatia kuna tabia. Ikienda mazoea hayo. Na mumeingia hoteli gani? Na kama hapo hoteli kwa juu kuna vyumba vya kulala.
Okay.
Kwa sababu mtu akifanya kitu huwezi jua ni nini kiko nyuma ya mawazo yake.
Yeah.
Kwa hivyo kuna vitu nyingi.
Lakini pia mtu anaweza fanya vitu out of goodwill, Reverend, lakini kwa sababu wewe uko na mawazo hayo ndio unadhania kwamba hana nia njema.
Nasema ikiwa ni goodwill, hamuite yeye na mke wake
wakiwa wote,
ama siwe peke yake. Kwa nini unamsingle out?
Bila shaka.
Siwaite hata na marafiki wengine kama ni chai kweli.
Naam, bila shaka.
Na pia nikiongezea hapo, kila mtu hujaribiwa na ile tamaa yake mwenyewe. Hapo ndo huwa majaribu ya ndoa sana yanakuja.
Ndio.
Ile tamaa yako ndio unajaribiwa nayo. For example vile amesema, ama tamaa ya pesa. Unaweza kuwa na tamaa ya pesa. So lile jaribu linaweza kuja kwa upande wa pesa. Ama lile jaribu linaweza kuja kwa unajua jaribu halitoki tu nje peke yake. Linaweza kutoka na wale watu unahusiana na wao, jamii ama wale watu wa karibu. So sometimes utapata utajaribiwa na kile kitu tu unahitaji. Ndio maana hata Yesu alipotoka kule nyika alikuwa amefunga, alijaribiwa na chakula kwa sababu alikuwa na njaa. That is what alikuwa na need.
Yeah.
So wakati alikuwa anahitaji, ndio huyo shetani anakuja na kile kitu ambacho ni tamaa yako wewe mwenyewe.
Bila shaka. Sasa Mrs. Pastor Bosco, kwa huo mfano wako ambao umepeana, ambao unasema kwamba tunajaribiwa kulingana na tamaa zetu.
That is in James 1:14.
Bila shaka.
Utapata hapo.
Vifungu hivyo Pastor unatupatia vizuri. Na naomba nielewe hapo kwenye unasema mtu anajaribiwa na tamaa yake mwenyewe.
Yeah.
Inamaanisha
wewe ni mtu wa hasira.
Ndio.
Umezaliwa ni mtu wa hasira. So kitu shetani atafanya, ata make sure anakuja kwa upande wa hasira. Anaweza kunifanya maybe mimi mkeo, anaweza kunifanya nikuwe mtu mchochezi, yani ile mtu wa mhemko. Na najua tu mimi nikikuwa na ule mhemko, wewe itakuja juu.
Ndio.
So shetani anaweza kupitia that way kuwafanya ile ndoa isikuweko na amani.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo mimi la kufanya ni gani? Ndio ili tamaa zangu ama jinsi ambavyo nilivyo isichangie majaribu kwenye ndoa.
Neno la Mungu.
Turudi pale pale kwa neno la Mungu.
Turudi tena pale kwa neno la Mungu.
Okay.
Yeah.
Naam, vyema. Lakini unajua sasa mtazamaji, nataka niulize hivi Mrs. Pastor Bosco, kuna mtazamaji mwingine anaweza tuangalia aseme kwamba yeye hafahamu hilo neno la Mungu na anapitia haya majaribu ambayo tunazungumzia. Tukisema kwamba tunamregesha pale pale kwenye neno la Mungu, huoni tunampeleka mahali pagumu ambao hajahana msingi wa kuuelewa vizuri.
Hii ndoa imeanzishwa na Mungu kutoka kule mwanzo. Uwe katika Mungu, kwa neno la Mungu, uwe katika Mkristo ama si Mkristo, ndoa ilianzia na Mungu. Ndoa ni kitu kitakatifu kilianzishwa na Mungu. Ingawaje majaribu yanaingia hapo, ni ndoa takatifu. So watu, wakati yule mtu hajajua neno la Mungu, huyu mtu ana maibada yake, labda anaweza kuwa wa imani nyingine, anaweza kuwa ana imani nyingine, lakini msingi wetu ambao tunaenda nao katika hii ndoa tunaipeleka katika misingi ya kimungu. Hatutaki tuitoe katika msingi wa Mungu. Kama yule mtu hajui neno la Mungu, itabidi ajifundishe neno la Mungu.
Bila shaka. Kwa hivyo lazima arudi pale pale kwenye neno la Mungu.
Yeah.
Reverend, unakubaliana na Mrs. Pastor Bosco anavyosema hapa kwamba tamaa zetu ndio zinachangia pia baadhi ya majaribu kutujilia? Na mtu anaweza uliza, sawa, nataka nijirudie, nianze kuwa mtu ambaye kidogo vile vitu ninavyovifanya na tamaa zangu hazinipelekei, ama jinsi nilivyo hainipelekei mimi kuingiza majaribu kwenye ndoa. Anafaa anzie wapi?
Naungana, nakubaliana naye kwa sababu tamaa zetu zinachangia kufungua milango ya majaribu. Na kama vile umekuwa ukimuuliza yule mtazamaji anaweza kuwa ajui neno la Mungu. Uelewe tunaongea tiba ya ndoa.
Bila shaka.
Na ukienda hospitali unaweza kuambiwa hii dawa unatakikana utumie inaitwa hydrochlorobenzamide. Na wewe huijui. Kwa hivyo ipo.
Kuna dawa kama hiyo, Reverend?
Kwa hivyo unakubaliana na daktari.
Reverend, kuna dawa kama hilo?
Yes. Iko hydrochlorobenzamide.
Mwelekezi tafadhali niangalilie kama kweli kuna dawa kama hiyo hapo kwenye sijui ni AI ama ni ChatGPT, tuangalie.
Sasa
Unaweza endelea, Reverend.
Sasa nakwambia daktari akikwambia hivyo ni wewe mwenyewe ukubaliane na daktari. Kwa hivyo hata kama yeye hajui neno la Mungu, hajaribu sana kujua, kwa sababu kama tiba ni neno la Mungu na haijui, atafute kujua na atafute kuelekezwa kulingana na neno la Mungu.
Okay. Bila shaka.
Yeah.
Isikuwe Reverend leo mnataka kuita watu waokoke hapa. Jua sije kama mwisho mwisho mkasema haya funga macho basi tuombe.
Na suluhisho liko hapo.
Na sehemu moja ni hiyo.
Suluhisho ndipo ulipo hapo.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Sasa kwa nini usiokoke? Kwani shida ni nini? Kama kuokoka ndio tiba, si uokoke?
Basi na wewe utahangaika na ndoa yako kama hutaki kuokoka.
Wajua Reverend, wajua mimi tatizo langu sasa ndio unakumbuka kuna wakati niliwaambia kwamba mimi sina shida na wachungaji. Lakini nataka niulize hivi. Kuna watu ambao wako kanisani wameokoka ndio Reverend. Na hata kuna watumishi wa Mungu ambao wameokoka wanatumika vizuri, lakini ndoa zao pia zina changamoto kama hizi.
True.
Sasa wale hawajui neno.
Haendi katika hiyo neno. Anaenda nje ya hiyo neno. Hajalitii lile neno.
Okay?
Ya, akienda katika ile neno, afate hiyo maagizo katika lile neno. Hapo ndipo nakwambia ndoa imeanzia pale kwa Hawa. Na Hawa hakuwa amejua hii maandiko vizuri. Ndio shetani akamchallenge. Wakati Adamu alikuwa amemuondokea. Hii ndoa wakati Adamu alikuwa anakaa karibu na Hawa, hizo siku zote hakukuwa na matatizo. Lakini wakati sasa alikuwa amemuondokea na yule mama hakuwa, maagizo yalikuwa yamepewa Adamu ya kwamba msifanye, msifanye, msifanye. Alright? Lakini wakati gani walikosa hiyo uwepo wa Mungu pale? Wakati walienda nje ya mapenzi ya Mungu. So kunaweza kuwa na mchungaji, ni mchungaji analisema neno lakini anaenda nje ya mapenzi ya Mungu.
No.
Yeah.
Na uone pengine kitu kama hiyo ikitokea pale Mrs. Pastor Bosco inaleta picha tofauti kwenye jamii kwamba kama mchungaji mwenyewe ndoa yake ina matatizo kama haya, mimi ambaye mwenye kidogo sina neema hiyo ya uchungaji nikiangalia vile, so unaona kidogo nitasema kama ndoa ni hii.
Ni mwanadamu. No, mchungaji ni mwanadamu. Ndipo tunaambiwa hata Yesu alijaribiwa. Si kwamba hawa wachungaji hata wawe mabishop, they will be tested.
Okay.
So they have to overcome. Lazima walishinde.
Bila shaka. Sasa nitarudi kwako Reverend. Maana nataka ni challenge kidogo anachokisema hapa Mrs. Pastor Bosco. Maana anasema mchungaji ni mwanadamu na kama ndoa yake iko na shida hajanenda kulingana na neno.
Na neno.
Na narudi kusema kwamba shetani anaweza tumia ili alete majaribu pale. Tuzungumzie hawa ambao wanamjua Kristo. Kwa mfano sasa wachungaji na hawa ndugu zetu ambao wanatumika kanisani na wenye ndoa ambao ina changamoto. Unahisi ni nini kimekoseka pale? Maanake neno analijua. Tuseme pengine unajua sisi hatuna barometa ya kupima kama ananena kwa njia za Mungu, japo mnasema tutajua kwa matunda, lakini Reverend hatutaki kuhukumu.
Yes.
Sasa mtu kama huyu ambaye pengine anapitia matatizo kwenye ndoa yake na anamjua Mungu, wewe unahisi ni nini ambayo imekoseka pale kando na neno la Mungu? Maanake tuseme anajua, amefundishwa kanisani.
Ya, kitu ambacho kinaweza kuwa kimekoseka pale inaweza kuwa ile wisdom ndio imekoseka ya kutackle, ya kukabili lile jaribu. Yes, wachungaji anaweza kuwa yuko sawa kabisa. Ayubu hakuwa amekosea Mungu, but akawa amejaribiwa. So ni lazima kukuwe na hekima. Je, Ayubu hangekuwa na hekima ya kutackle hili jaribu, mke wake angemfanya arudi nyuma?
Ndio.
Kweli ama si kweli?
Kweli.
So lazima yule mchungaji anaweza pata lile jaribu, si kwamba ametenda dhambi, si kwamba anakosea, si kwamba yuko nje ya mapenzi ya Mungu, lakini ikawa it is a test sort of, ikawa ni jaribu linakuja katika ile ndoa.
Na yeye ni lazima ajue ni vipi nitalishinda hili jaribu kupitia maandiko.
Bila shaka. Bila shaka. Reverend, sijui leo kama umejitayarisha vipi na maandiko mengi, maanake hapa naona yote 9 10 tunaregesha kwenye neno la Mungu kwamba fahamu kile ambacho neno inazungumzia. Tukikuja kwenye reality ya life, Reverend, sisemi kwamba tuondoke kwenye maandiko, lakini tukikuja kwenye reality ya life ni jambo ambalo linatokea pale nje.
Yes.
Kuna baadhi ya watu ambao wanapitia changamoto na matatizo kwenye ndoa yao. Haya majaribu ambayo tunazungumzia leo, pengine kuna mtu anapitia majaribu ya kifedha, pesa hakuna pale, fedha hazitoshi, inakuwa ni mafarakano kwenye ndoa baina ya mume na mke. Pengine kuna majaribu ya trust, kuaminiana hakupo pale. Baadhi ya haya majaribu ambayo watu wanapitia mbalimbali, njia ya kwanza ya kutafuta suluhu ni gani?
Okay, tutarudi pale pale kwa maandiko. Unajua Yesu alifanyika kila kitu kilichokuwa ni tatizo la mtu, na hiyo inamaanisha kwamba kila changamoto unayopitia yeye ni suluhisho katika hilo jambo ambalo unapitia.
Ndio.
Unakumbuka akiwaambia mimi ni mkate wa uzima. Kwa hivyo kama una njaa, mkate upo. Akasema yeye ndiye mzabibu wa kweli. Kwa hivyo kama kuna kitu kinakusumbua katika maisha yako, kinapatikana pale kwa Mungu.
Naam.
Haya majaribu yote yanayokuja yanahitaji tu ile hekima ya kuyatatua, kwa sababu hakuna mtu anaweza kusema hana changamoto na pesa. Pesa, changamoto ziko na kila mtu, hata wale wana nyingi, unaona bado wanakimbizana nazo. Kwa hivyo si kufikia mahali pale ukasema sasa hii pesa nimepata imetosha. Vile unaendelea kukua ndivyo changamoto zinakuwa nyingi, na vile unaendelea kuchangamana na vile jamii yako inazidi kukua. Wakati mlikuwa nyinyi wawili, wewe na mkeo, changamoto zenu ziko kwa kiwango hicho.
Bila shaka.
Ukileta watoto unaona inakuwa, ukileta jamii yote unaona changamoto zimekuwa nyingi pale.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo njia ya kutackle hizi changamoto upime na neno la Mungu.
Bila shaka.
Waweza kuwa kuna kajambo kanakusumbua, lakini kuna mstari kwa Biblia hujaujua, na huo mstari ukiujua ukakusaidia kupona.
Kwa mfano, Mungu hatujaribiwi zaidi ya vile Mungu anakupa mlango wa kutokea.
Pakubwa sana.
Atakupa jaribu ambalo anajua hili jaribu analokupatia wewe una mlango wa kutokea. So ukilijua hili neno, hawezi kukujaribu zaidi ya uwezo wako.
Naam.
Anajaribu kiwango cha kuwa lile jaribu utalishinda.
Kwa hiyo haya majaribu ambayo tunapitia, ukiona yamekuja, kuna mlango wa kutokea.
Wa kutokea. Of course, kuna kila jaribu linalotujia kunao mlango wa kutokea.
Bila shaka.
Na kwa mfano, pastor alikuwa mwendawazimu. Nilikuwa nafanya kazi nje na ikakaa nje, lakini akapatwa na mwenda wazimu before akue mchungaji. So mimi kitu nilichukulia, niliwacha kazi nje, ikanibidi niache kazi kuja kumuuguza mwenda wazimu. Sikujua ni calling. Je, ningemwacha pale aende apelekwe mapotrizi, adungwe masindano nini nini, labda sasa hivi hangekuwa mtu tena. Lakini hili jaribu Mungu alinipa kulishinda kwa sababu I was to way out. Pesa nyingi ninazopata kule nje na ni way out baba ya watoto. So Mungu lazima akupe hekima, anakupa mlango wa kutokea.
Asante.
Yeah.
Naam, nataka nichukue mapumziko mafupi, lakini kabla ya hapo Reverend, nataka unijibie hili. Mfano kulingana na mfano ambao ameutoa Mrs. Bosco hapa, amesema kwamba majaribu yanakuja na kuna mlango wa kutokea. Kuna baadhi ya watu ambao huu mlango hawauoni. Mlango anaouona ni ule wa kukusanya vitu zake atoke aende. Ni macho yamepofuka pale, tumuombee kama Bartimayo ama ni vipi?
Sasa huyo ambaye hajaona mlango wa kutokea, niaulize ushauri,
Okay.
Yes.
kwa sababu hakuna jaribu inadumu na hakuna shida inaweza ikakaa miaka na miaka.
Ndio.
Mimi nakumbuka kule nyuma nikikua, mama yangu alikuwa na msemo, alikuwa anatufundisha, anatuambia kuleni chumvi wanangu, hiki kinywa kinakula chumvi ndio siku moja kinakula mafuta.
Kula sukari.
Sasa na tulikuwa tunapitia shida, lakini yale mafuta tulikuwa tunayatamani kuyala ilikuwa hakuna, na hiyo chumvi wakati mwingine nakosekana, lakini hatuko hapo tena.
Sasa hayo mafuta mimi siyataki. Nishakula nimetosheka. Sasa siyataki tena mafuta. Kwa hivyo unaona ile jaribu ilikuwa haikudumu, na kuna msemo kwetu tunasema tabu haiui mtu.
Ni msemo wa kwenu?
Wa kikwetu. Nafikiri hata kwenu huko.
Ingekuwa vizuri kama waweza usema na Kikamba itakuwa vizuri, Reverend. Inasemaje?
Thina ndua.
Eh?
Ndina ndua.
Thina ndua.
Ndina ndua.
Asante.
Tabu haiui, inakuja tu kukusumbua.
Ndio.
Kwa hivyo ukiona shida ikija, mwishowe na kuacha wewe hivi Ogega.
Ndio.
Hata wewe ushapitia hizo changamoto, lakini asija kubadilisha kuwa Ogega.
Asante. Reverend, nataka nichukue mapumziko mafupi. Tutazuia hapo na hiyo nina
Ndio.
hiyo bila shaka. Asante. Nataka nichukue mapumziko mafupi, mpenzi mtazamaji. Kumbuka ndo pote la kwanza tunalozungumzia hapa.
Yeah.
Tukirudi bado kuna mengi ya kuzungumza. Tumeambiwa kuna mlango wa kutokea. Je, ni wewe haujaona huo mlango ama haujataka kuuona ule mlango? Na huu mlango ambao unazungumziwa wa kutokea, tutajua vipi huu ndio mlango wa kutokea na hatua ambazo utazichukua kukabiliana na hizi changamoto ama yale majaribu ambayo yanakuja kwenye ndoa. Tutakuwa tunazungumzia hivyo na pamoja na kuchanganua baadhi ya majaribu sasa moja baada ya nyingine. Tutajua jinsi ambavyo tunaweza kudeal na hizi changamoto ama hizi majaribu ambazo zinakuja pale kwenye ndoa. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi, usiende mbali tafadhali.
The SoP TV, Healing Lives.
Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji. Bila shaka tulikuwa tumechukua mapumziko mafupi, lakini tumeweza kurudi hapa. Tunajadili mada yetu ambayo tuko nayo siku ya leo, bado ni ile ile, kukabili majaribu kwenye ndoa. Na tulikuwa tumezungumzia mengi kuanzia na jinsi ambavyo majaribu yanatujilia, tutafanya vipi ili tukabili haya majaribu. Wageni wangu ndani ya studio wamezungumzia mengi. Kama ndo unaungana nasi, kuna awamu ya kwanza imekupita, lakini haina tatizo, unaweza kufuata pale kwenye mtandao wa jamii ukaangalia awamu ya kwanza, na bado tuko kwenye hii awamu ya pili kuzungumzia haya majaribu moja baada ya nyingine, na bila kupoteza wakati, karibuni sana kwenye sehemu ya pili.
Nashukuru.
Yes.
Bila shaka, na nilikuwa nimemalizia na Reverend, kwa hivyo nitaanza na Mrs. Pastor Bosco hapa. Yapo majaribu mengi ambayo watu wanapitia kwenye ndoa, na tumejaribu kutengeneza list ya yale ambayo ni ya msingi sana. Tunajua ni mengi, lakini tunataka kuzungumzia yale ya msingi ili hawa watu waweze kusaidika. Na mojawapo tumesema ni jaribu la uaminifu kwenye ndoa. Trust issues ziko katika ndoa sana sana. Hatutaki kusema kwamba ni ndoa za wajuu wasiomjua Kristo ama wanaomjua. Hata wale ambao wako kwenye Kristo pia wanapitia jaribu hilo la trust issues.
Yeah.
Lakini swali langu la kwanza ni hili, Mrs. Pastor Bosco. Kwa nini tufikie mahali ambapo we still have a conversation about majaribu, jaribu la trust issues? Kwa nini ikue hapo kwa hiyo majaribu?
Tamaa. Kwa sababu unapokuwa katika kukosa uaminifu, au utapata ndo mtu ameshirati. Kupitia kukosa ile uaminifu, sana sana jaribu linakujia hapo, kuwa mtu sio mwaminifu, anaficha hela yake, ndio hiyo ndoa inaharibika kwa sababu tumekosa uaminifu wa kuaminiana. Na hizi zote kama zinaletwa na tamaa za mwili yetu. Nimekuambia utajaribiwa na tamaa ya mwili wako.
Naam.
Na wakati shetani anaona labda hii ndoa iko vizuri nini, atakuja na hilo jaribu, na itategemea hii ndoa iko katika misingi ya Mungu na iko katika imejengwa na misingi ya Mungu, ambayo hili jaribu la kukosa uaminifu, yule ambaye kuna yule mmoja si ndio atakosa uaminifu, huyu ambaye amekosewa huu uaminifu atatackle vipi hii, ataihandle vipi ama atakabidhi vipi hii hali.
Bila shaka. Naam, tutakuja hapo kwa kwenye kuhandle kama ulivyosema, maana hapo ndo kuna kazi.
Yeah.
Nikirudi hapa mahali ambapo umetaja tamaa.
Yeah.
Kuna mtu ambaye pengine ni tabia yake na kuna tamaa hiyo, na kuna yule ambaye Shetani tu ndo amekuja pale, Reverend. Najua utanipinga hapo.
Yeah.
Lakini
Ameletwa na nini huyo? Huyo shetani ameletwa na nini?
Unajua shetani
wajua Reverend, tukisema shetani, nataka nikupatie mfano. Reverend, hata kwenye Biblia kuna mahali ambapo kuna huyu kijana anaitwa Yusufu. Kuna dada sijui bibi ya nani yule. Si uliona alitumika na shetani. Nikijipata ka situation kama ile, tatizo ni mimi au ni yule aliyotumiwa?
Na kama tatizo ni yule, kimbia.
Ni kimbia kama Yusufu.
Suluhisho kimbia. Usikae hapo.
Kwa nini ukae hapo?
Kuna yale ya kutoroka. Uyawezi, kimbia.
Okay?
Toroka.
Yusufu angekaa pale kungekuwaje? Lakini si alikubali kutoka hata bila nguo.
Wajua neema ya Yusufu ya kukimbia ni tofauti na za wengine, Reverend. Tunaona kuna yule mwenye neema hiyo ya kujizuia ipo.
Hiyo
Sijui kama ni neema, sijui kama ni neema ama ni
maana hana neno la Mungu. No.
Tuite ni neema kulingana na vile unaiweka, lakini ikiwa ni ishu inaambatana na mambo ya usherati ama zinaa, kimbia.
ndio. Kimbia
Kimbia.
mbio sana.
Akianza kuvua nguo, kimbia. Akikushika, tafuta vile utajinyanyasua.
Na huu ujasiri utaupata kama uko katika msingi wa kimungu zaidi. Huu ujasiri unatakana uwe na ili neno na utakuwa unakitetea Kristo. Kwa hivyo hutakubali zinaa.
Bila shaka.
Yeah.
Kwa hiyo huyu ambaye aliingia hakukimbia akaanguka, tatizo ni yeye.
Tatizo ni yeye, ni tamaa zake za mwili na udhaifu wake wa mwili.
Kwa sababu
Si unaona mlango wa kutokea, Mungu anakupa hekima, toroka. Hata ukisoma Biblia kuna mahali Paulo aliambiwa toka huu mji, hawatapokea maneno yako yale unaleta, hawatakusikiliza, we kimbia, paondoke.
Hata Yesu alikimbizwa Yesu Kristo, palikuwa kuna shida na Herode akakimbizwa.
okay.
Na yeye alikuwa Mungu kamili, lakini kwa nini Mungu hakumwacha akae pale ashindie lile jaribu pale, amwambie huyu ni Kristo, ni Mungu kamili,
Kwa hivyo
Naam, bila shaka.
kwa hivyo sitamtoa aende Misri, aende wapi, aende Egypt, na mweka hapa hapa na hawa watu ili wamuone ameshinda ili jaribu. Mungu akasema, Yusufu toka, toka, nenda.
Bila shaka. Asante. Sasa Reverend, nataka nielewe kwenye kukabili jaribu la uaminifu inategemea na nyinyi wawili. Haswa wewe ambao tukizungumzia huyu ambaye maanake tutarudi kwa yule ambaye
amekosoa uaminifu
ndio amekosoa uaminifu atafanya nini, tutakuja hapo. Kwa huyu ambaye amefanya kitendo cha ambalo linaonyesha hakuna uaminifu, labda kwa mfano huyo. Sasa yeye unaweza sema ni tamaa ndio ilimpeleka pale. Tumesema ndio inaweza kuwa tamaa ilimpeleka pale, na kuna wale ambao pengine tamaa hawana, ni kukosa kule kukimbia. Kwa huyu ambaye alikosa kukimbia
na ikampata.
na kikampata, swali langu ni hili, anafaa ajirudie vipi kuhakikisha kwamba wakati mwingine changamoto hii, jaribu hili lisimpate tena?
Unajua kila jambo ikitokea kwa maisha yako unasoma, huwa uko kwenye elimu unasoma. Kwa hivyo akisoma ya kwamba nilipika hapa na nikakosa kukimbia, hii kanipata, next time ikifika hapo yeye mwenyewe ni ajue suluhisho ni kutoroka, kwa sababu hata Biblia inasema sikimbieni zinaa.
Bila shaka.
Zinaa.
Okay.
Kwa hivyo zinaa haungojei, unasikimbia.
Unajua Reverend, ingekuwa vizuri mkisema vifungu kama hivyo, una quote kabisa, mtazamaji pia aandike akasome mwenyewe.
Sasa wewe ulisema tusikuje na vifungu vingi. Wacha tuquote tu, yeye ajue iko kwa Biblia.
Naam, tukimbie zinaa.
Kimbie zinaa.
Bila shaka. Asante. Sasa Mrs. Pastor Bosco hapa kwenye swala zima la jaribu la uaminifu, ndoa nyingi ambazo ziko katika, kuna zile zimevunjika, kuna zile ziko katika harakati za kwenda kuvunjika, mambo hayapelekani vizuri kwa sababu kuna mmoja ambaye alikosea mwenzake akahisi kwamba huyu uaminifu umeisha pale.
Sina yumba yumba.
Ndoa kama ile tunaisaidia vipi?
Ni lazima kwanza tuachilie msamaha pale. Tusiposamehe, mimi ambao nimekosewa, ni lazima niachilie msamaha. Biblia inasema ya kwamba forgive. Ndio maana tusamehewe, ni lazima tusamehe. So ni lazima yule ambaye amekosewa kwanza kukue na jawabu la msamaha, na yule ambaye amekosea kukue kuomba msamaha.
Licha ya kitendo kilichotokea na matokeo yake, tusamae.
Ya, tusamehe.
Ni lazima tusamehe, manake bila kusamehe hakuna mahali Mkristo unaenda.
Unajua
Ni lazima tusamehe, tujirudi, na yule ambaye atakuwa amekosea ajirudi, ya kwamba kama Reverend anavyokuambia ya kwamba ni lazima utajirudi, ujue hapa umesoma kitu. Kama vile Samsoni. Samsoni aliposoma kupeana nywele zangu nini nini ndio imenitoa macho, alitaka sana Mungu amregeshee nguvu, aliomba msamaha, apewe nguvu na amalizane na wale watu. So ni lazima sasa kama kujidhibiti tena. So inatakikana wewe ambayo umekosea ujirudi na kusema samahani, na yule ambaye amekosewa, ambao especially with men, wanaume,
ambalo ni jambo ngumu watu hawafanyi. Wajua Mrs. Pastor Bosco ukisema especially with men, sasa unajua hapo utatafuta vita na sisi.
yeah. Ndo alianza Adamu pale, alipoambiwa Adamu imekuwaje, angesema Baba nisamehe, alisema ni huyu mwanamke. So hii lawama ambayo imeingia katika ilianzia kule. Unajua everything nimekuambia ina happen, it happened. So Adamu aliposema huyu mwanamke ulinipa Mtaita, ulinipa Mkamba na mimi nilitaka kuoa Mgiriama, hapo ndo kunakuwa na shida kizungumkuti.
Sasa sasa naam, bila shaka. Bila
Lakini tu mwanaume angejibeba na take it from me, ndoa nyingi zinahangaika na mambo mawili, forgive me, I'm sorry, ndo zinahangaika.
sawa.
Maana wewe ulikosa kuniambia sorry na mimi nilikosa kukusamehe.
Kila jambo ambalo linatokea katika maisha ya mtu lina sababu yake, bila shaka.
Yeah.
Na ukiona mtu ametoka nje ya ndoa, kwa mfano, sijasema kwamba watu watoke, usininukuu vibaya. Watu wanasema kama tuseme mwanaume ametoka nje, utasikia watu wakisema uko nje, nataka ujaribu kueleza kama ni sawa hivyo ama si sawa.
Yes. Yeah.
Utasikia mtu akisema wewe mama, jiulize kwa nini mkeo alitoka. Hiyo ni sawa? Inamaanisha kuna visababu vinaweza sababisha mtu akatoka, alafu yakawa yale ambayo tumeyazungumzia hapa sisi.
Of course, inaweza kuwa kuna sababu, inaweza kuwa kuna udhaifu wa mwenzangu. One of us anaweza kuwa na udhaifu. But huu udhaifu unaweza utukoseshe kwenda katika Mungu. Ni lazima kwanza ujirudi, ujue mimi nini, nijue huyu mwenzangu ana udhaifu fulani. Kunaweza kuwa na udhaifu wowote pale, lakini huu udhaifu utachoose udhaifu na Kristo, udhaifu wa huyu mume na kwenda kuzini. Nimekuambia una way out. Huyu mtu kama hana Mungu ataenda kufanya hiyo uzinifu, lakini kama una Mungu ile udhaifu utauchukulia uwe nguvu yako.
Bila shaka. Asante.
Udhaifu wako ni uwe nguvu, na mimi nikusaidie.
Bila shaka. Reverend, uwezekano wa mtu manake tuko kwenye swala la uaminifu na jambo hilo la kusema kwamba mtu pengine mke wangu ndo alisababisha, kuna vitu anifanyii sawa, aniongeleshi vizuri, nikienda mahali naongeleshwa vizuri. Reverend, nakuelewa kabisa. Mambo ambayo unaelewa Reverend. Sasa hivi huyu mwanaume ambaye pengine tuseme kwenye ndoa yake uaminifu hana na anasingizia kwamba mke ndo alisababisha, njia nzuri labda niulize ni aweze kuzungumza na mkewe aelewe udhaifu huu ambao unazungumziwa na Mrs. Pastor Bosco hapa, awe mwazi yule bibi kwamba mimi ni, ama yule bwana awe mwazi kwamba najua wewe uko na udhaifu huu, ni vyema uimprove pia, ndo jaribu hilo lisikuje. Kuna haja open conversation kama hiyo,
Unajua wao wanamsemo wanasema kifo cha nyani kila mti huteleza. Kwa hivyo kuna mtu hata yeye tu ameenda nje kwa sababu zake, lakini anasingizia mke
Tamaa zake
Reverend?
ama anasingizia mume. Ngoja usijaribu kutetea sana, si mnataka tutafute suluhu.
Bila shaka.
Kuna mtu anatoa sababu ambayo haiko, na wengi tushaongea nao katika ndoa. Unafikiria mtu kila anaongea, ukiwaleta wote wawili pamoja, unapata kile kimeingia hapa katikati ni kutokuelewana tu, lakini si kwamba huyu ilibidi aende nje, kwa sababu haimaanishi kama kuna kutokuelewana katika ndoa utoke ukose uaminifu.
Naam.
Lazima mtafute mbinu ya kuwasiliana na kuongea na kusuluhisha,
ya kutaka.
Naam.
kwa sababu kwenda nje ndio unaleta matatizo zaidi.
Bila shaka Reverend, na kuna kipindi hapa ulituambia na ukazungumza lugha nzuri ambayo nilipenda kwamba mtoto akilia mama yuasikia, mzee akilia hasikizwi. Ukasema kila mtu asikizwe na kilio chake. Kwa mfano kama huo wako na kwa dhana kama hiyo yako, Mume ambaye pengine kilio chake hakisikizwi na ameamua kilio kikasikizwe kwingine, utamlaumu ule?
Kilio kama mume analia ni sawa, kumbe huo msemo umeushika vizuri.
Bila shaka.
Ukilia wewe usikizwe. Kilio kama husikizwi, kuna channel ya kusolve conflict. Uelewe ya kwamba hinje sio suluhisho. Lakini kama kwa mfano kuna watu waliwasimamia katika ndoa, ama kuna wachungaji, ama kuna wazazi, peleka kilio chako kule.
Ushauri.
Wale ndio washauri wa kukisikiliza.
Bedroom matters kwa wazazi different.
Bedroom matters inaongewa huko.
Yes, ushauri.
Bedroom matters inaongewa na wachungaji. Sasa usikae na shida ya bedroom, ilete. So,
Uwepesi wa kuja kuongea ili unajua pia ni jambo ambalo wengine hawana.
ndio nasema kule kuona, hata wewe ukiona hauna uwepesi wa kuongea, unaona kuna shida, wewe utakuwa na shida, kwa sababu wakati tumekupa mke na tumekupa mume, hakuna siri utatuambia kule bedroom. Tunajua what is happening.
Okay.
Yeah, tunajua. Maana mwishowe si tutaona panatokea uumbaji pale.
Ndio.
Kwani ule uumbaji umetokea through osmosis? Tumeelewa what is happening.
Inakaa Reverend, chemistry na biology uko vizuri. Maanake ulitutajia dawa, sasa umetaja osmosis.
Kama inaweza kuwa ni hali hali inafanyika. Kwa hivyo nikwambie, na watu wengi wanateseka wakienda nje kwa sababu wanakosa kufuata njia nzuri ya kusuluhisha.
Naam.
Pengine yule mke ama mume kuna kipengele hakukielewa vizuri.
Okay.
Kwa hivyo mpeleke mahali ambapo panaweza kupata suluhisho. Lakini suluhisho si mimi nikosane na mke wangu nitafute msichana nje ama nitafute mke mwingine nje, ama wewe ukosane utafute mume mwingine nje.
Ndio.
Ndio umeongeza shida. Je, ukileta magonjwa
Na Naam.
Ama akiwa mbaya zaidi.
na ukileta pepo?
Ndio. Akiwa mbaya zaidi.
Unaweza kukimbilia kule ukifikiria unakimbilia msaada, lakini kumbe ndo unaingia kwa shimo kabisa.
Ndio. We'll cross that bridge when you get there. Wanasema hivyo, si mimi.
Okay.
Lakini Mrs. Pastor Bosco, sasa kama jambo kama hilo limetokea kwenye ndoa na changamoto hiyo ipo, na kama anavyosema Reverend kwamba tufuate channels za kutatua, bila shaka channel hiyo mojawapo ni kutafuta ushauri.
Kutafuta ushauri.
Sasa swali langu ni hili,
Yes, the Bible says so.
kuna watu hawabadiliki huku Reverend. Ni kweli kabisa Mrs. Pastor Bosco kwamba kuna mtu umeng'ang'ana, umejaribu kadri ya uwezo wako, at least kuvumilia umevumilia. Maanake tunasema kwenye ndoa lazima mvumilie. Utapata mtu atakwambia kwamba mimi nimemvumilia huyu mume miaka kadhaa, hata tumelea hawa watoto, lakini bado si mwaminifu. Unataka kuniambia bado aendelee kuvumilia Mrs. Pastor Bosco akae pale avumilie, na anaona kabisa huyu mume habadiliki. Tuseme kama hajui maandiko kama hayo ambayo unatusomea na mambo ya Mungu, na habadiliki. Mama yeye ameamua, mimi wacha nifuate channel nzuri. Kama ni maombi ameomba, ameshirikiana na wachungaji wake wameomba, mume habadiliki. Ainue mikono au asiinue?
No. Hapa katika kuomba, umeomba, umesubiri. Katika kuomba, then umejipatia time ya kusubiri hiyo results.
Muda wa kusubiri ni
Kukaa kwa hiyo ndoa na unapoomba, Mungu lazima atakujibu. Na kama umeomba na hao wachungaji, unaweza kuwa umeomba na watu wakubwa. Suluhisho letu nimekuambia liko katika Biblia. Na kama mtu ataenda contrary na Bible, you will face this na you will complain.
okay.
Na hata ukitoka kwa hiyo ndoa, ukienda kwa ndoa nyingine, still kwa sababu hii msingi ya kimungu haipo, then hii pia itakupata.
Kwa hiyo kwa kifupi wasema hakuna point ambayo unaweza fika useme hapa nimevumilia vya kutosha.
No.
Unakataa hilo kwamba hakuna?
Unless yule mwingine ametumiwa na shetani kiasi cha kuwa anataka kuua. Lakini kama ni lile jaribu tu, anaenda na atarudi. Nafikiri in the Bible hakuna msherati mkubwa kama Daudi na Suleiman.
Sikulijua hilo.
Yeah, in the Bible. When you read the Bible, kulingana na vile Daudi alikuwa anafanya kiasi cha kuua mume mwenzake ili apate yule mke. Lakini yule Daudi huyu mmoja, lakini wale wanawake pale wa Daudi alipomleta Abigail, ulisikia walienda?
Daudi yule mmoja. Naam.
Ama walikaa? Walienda ama walikaa?
Mimi si msomaji mzuri wa
Huyu wewe si msomaji, utauliza Reverend, yeye ndio mwenye maandiko mengi. So kwa sababu ile ndoa ni yako, umepewa na Mungu, ni lazima ukae pale. Unajua ile kukosa subira, kukosa subira ndio imeleta shida hizi zote. Mtu anataka aombe jioni, usiku, rishabaka asubuhi apate Bwana amebadilika.
Shida wasiwasi wetu Mrs.
Yeah.
Pastor Bosco, na nazungumza kwa niaba ya wengi ambao waliosubiria mambo. Sasa umesema kwamba hakuna muda mwafaka ambao nataka nisubirie, manake kuna mtu atasema kwamba mimi nimesubiria, mke mume abadiliki, sasa nasubiria nini tena na habadiliki? Unasema kwamba zidi kusubiria, huo muda wa kusubiria nataka unipatie huo.
Unaposubiri na prayers kunakuwa na mabadiliko. Unaposubiri na maombi, na hii yote mimi nimekwambia ni kwa sababu haujui Mungu. Otherwise wewe kweli unapomjua Mungu na huyu mwenzako anaomba, wewe unaendelea kuzini. Are you in God? Are you with God? Hii kitu imesababishwa, nimekwambia kama hii ndoa itakuwa haiko kwa misingi ya Kristo, then hii shida itakuja, kwa sababu suluhisho yote iko kwa neno la Mungu.
Bila shaka.
Everything, every solution is in the Bible, lakini lazima kuwe na uvumilivu.
Bila shaka.
Yeah. Na hiyo uvumilivu ndio imekosekana.
Naam, asante.
Yeah.
Nafikiri bado sijapata jibu langu, maanake hata kuna wakati nilikuwa nimezungumza hapa nikauliza huko kuvumilia tuvumilie mpaka lini, Reverend? Hilo ndo tatizo mimi niko nalo.
Uvumilivu, vumilie mpaka Yesu arudi.
Unajua Reverend, for once let's be realistic.
Uvumilivu,
I'm realistic kwa sababu wewe, hata mimi nyanyangu ana miaka mingi, lakini bado uona anakemewa na babu, bado anakosea tu. Na alafu unafika unasema hakuna mtu atabadilika hawe kamili kwa sababu ni mwanadamu. Ukielewa hiyo, kuna mahali nilikuwa nasema, unajua katika ndoa kuna siku nilisema ina stages tatu. Kuna romantic stage ambayo ni mapenzi mapenzi, hapo wewe huoni shida, hata ukikosewa wewe, hata kuna mengine hutaki kumkemea, maana unaona utamkwasa.
Mali tuko sisi sasa. Mbona wakata kusema kwamba mali tulipo sisi, Reverend?
Ndio nasema pale wale wako sasa utaki, unaona utamkwasa. Lakini sasa katika ndoa ukifika ile inaitwa realistic stage, unakuja kuelewa hii ni personality, ni maumbile, na maumbile haibadiliki. Maumbile inakuwa spirit controlled. Temperament ya mtu haibadiliki. Kuna watu ambao ni wakali, lakini kwa sababu ya kumpata Kristo na Roho Mtakatifu ndani, sasa ule ukali umefanya kuwa controlled, lakini uko pale pale.
Ndio. Ndio.
So unajua unataka huyu mtu abadilike, kwa sababu wewe wang'ang'ania mabadiliko, wataka abadilike wapi na abadilike kiasi gani? Hiyo ndio swali.
Ndio.
Wataka abadilike awe kama wewe ama abadilike awe kama yeye?
Ndio, Reverend, sasa nataka usaidie mtazamaji kama huyu.
Nitamsaidia.
Sijui naongelelea nani.
Ehe.
Utapata tuchukule mfano dada ambaye yuko kwenye ndoa na pengine amekaa kwenye ndoa kama miaka tuseme 4, wamejaliwa watoto wawili.
Ndio.
Lakini dada kwa kiasi chake cha haja anamjua Kristo na mume yeye hajui Kristo.
Kristo.
Na kwenye ile ndoa dada yuang'ang'ana ndoa iwe na uaminifu, lakini mume yeye hana ule uaminifu. Sasa dada kama huyu unamwambia asubirie mpaka lini? Na kama ni kuomba, yosema ameomba. Kama ni kwenda kwenye mashauri, yule mume hataki kwenda kwa mashauri, maana hata yeye mwenye anamshauri hana muda naye. Umeona? Sasa mtu kwa context kama ile, dada kama yule afanye nini ili asaidike lile jaribu la uaminifu?
Sasa kwa context ya Biblia, haelewe yeye hana mtu ambaye hana imani. Na kwa sababu ana mtu ambaye hana imani ile yuko nayo, huyo mtu ataishi kulingana na vile yuko.
imani yake.
Kama ni mlevi ataishi kulingana na ulevi, kwa sababu hutamchoma sindano ya kwamba habadilike, hawe mwongofu. Wewe ndiwe mwongofu. Na Biblia imemfunga huyu dada ambaye ana mtu wa aina hiyo, tuseme hajaokoka, imemfunga kiasi cha kwamba Ikiwa unaishi na mtu na si mwamini na anataka kuishi na wewe, wewe uliyeamini usimuondokee. Lakini akiondoka hujafungwa.
Ni maandiko huyo au?
Ni Biblia, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 7.
Okay.
Ya kwamba wewe ambaye unaishi na yeye anataka kuishi na wewe, ni mlevi, ni msherati, ni muuni, na anataka kuishi na wewe, hajasinywa na wokovu wako. Biblia inasema hasitoke. Lakini akitoka wewe hujafungwa.
Reverend, tupause hapo kidogo. Na natumai pengine umewahi shiriki katika masuala ya mazungumzo ya ndoa na kufungisha pengine watu ndoa, labda pengine ama umesimamia watu ndoa. Do you think it's high time kwenye swala zima la ndoa tuanze kuangalia imani ya mtu pia?
Katika ndoa ile nafungwa Kikristo huwa tunaangalia imani.
Okay.
Ndiposa wewe ukilazimisha tukufunge na imani ambayo haiendi. Kwa mfano katika Wakristo wale wanaitwa Wapentekote, na kuna wengine si Wapentekote. Kwa hivyo wewe ukilazimisha uchukue yule si Mpentekote na anaishi design ile, tutakufunga. Lakini sasa wewe ndio utaishi na yeye, kwa sababu huyu ambaye ni Mpentekote kuna kitu anaelewa kulingana na Biblia.
Okay.
Huyu si Mpentekote, kuna kitu haelewi kulingana na Biblia.
Ndio.
Kwa sababu huyu si Mpentekote, haamini mambo ya Roho Mtakatifu.
Naam.
Lakini yeye maandiko ako naye, lakini haamini mambo ya Roho Mtakatifu. Utafungwa. Kwa hivyo mambo ya imani huwa tunaangalia, mambo ya background huwa tunaangalia. Ndiposa kunakuwa na wakati wa kwenda kufanya introduction. Msichana anaweza akatembea kule, kijana akatembea kule na akaulizia. Kama huyu anafungwa kanisa ile na ni ya Kipentekote na hii, lazima yule mchungaji wa ile kanisa aandike barua ya kueleza kuhusu mtoto wake, awe ni wa kike na wa kiume. Na mimi huku niandike barua, nitoe ushuhuda wake. Hiyo ndio ile ya kutafuta imani na kutafuta huyu mtu amesimamia wapi.
Bila shaka. Mrs. Pastor Bosco, labda pengine kufuatizia anachokisema Reverend, ni kweli pia takana kabla tuseme dada zetu ambao hawajaoa ama wale wanaume ambao wanataka kuoa, ni vizuri kuzingatia mambo kama hayo, kwamba ndio usije ukawa ukajiingiza mahali ambapo kutoka itakuwa ngumu. Kama mmesema utaingia mahali ambapo Biblia imekufunga tayari usitoke, na ulijiingiza mwenyewe. Do you think kuna vitu unafaa uconsider kabla?
Ya, ni vitu ambavyo tunatakikana kabisa kuviangalia. Ndio maana pale unaona Samsoni anaambiwa, alipewa agizo usioane na hawa. Hawa si watu wa kuoa. Ingawaje alikiuka yale maagizo Samsoni, lakini ilikuwa asioe katika ule ukoo. So ni vizuri sana kuzingatia mtu yule ambayo mnaenda kuishi maisha yote ambayo all through, lazima uzingatie imani ya
Love is blind. Love is blind.
If there is no God, it's blind. But if there is God, yani utaifanya wewe mwenyewe blind.
What do you mean?
How it will come blind, ya kwamba lazima uangalie chenye unaenda kuoa ni mtu ambaye utakaa naye maisha yako yote yale. Ni maisha yako yale, ni maisha yako. Maanake Mungu anachukia divorce, si ndio? So unajua unaenda unaoa, so lazima uangalie ninaoa mtu wa imani gani. Ndio unaona pale Jacobo anamwambia mke yoyote wangu atakayekuwa amebeba miungu yako hata abudu Mungu wangu, then atakufa. Ni lazima uangalie mtu yule ambao unamuoa anaamini nini.
Bila shaka. Nataka nichukue mapumziko mafupi, lakini umegusia kitu ambayo nataka ufafanue zaidi.
Amen.
Nafikiri kwenye mada hiyo ya vitu vya kuhakikisha kwamba tuna consider kwenye ndoa, haswa kwenye watu wa vijana, ni jambo ambalo tutakuja kuzungumzia. Lakini nataka unipatie mfano hai, Mrs. Pastor Bosco hapa. Umesema kwa mfano natumai mama kanisani, haswa kama bibi ya mchungaji, si ndio? Kwa mfano dada aje akwambie kwamba mimi nimepata kijana lakini imani yake kidogo sio ile ambayo niko nayo mimi. Unamwambia achane naye ama utamshauri vipi huyo dada?
Utamshauri kulingana na maandiko na umwambie, hutamwambia muache, but inaweza kuwa katika yeye kukaa na yule ndugu ambaye imani yake maybe iko chini ama si wa hiyo imani, especially maybe imani yake si moja na huyu dada.
Ndio.
Moja kwa moja utampa ule ushauri ya kwamba aangalie Lazima aangalie huyu mtu imani yake ni nini. Maanake lazima kila mtu ana imani yake, na kama wewe ni wa imani ya Kristo, lazima uangalie yule mtu ambao unamchagua, ni lazima awe na imani kama ya kwako. Ndio maana mimi nakwambia kwa Wayahudi walikuwa wanaambiwa, even the Israelites, anaambiwa usiende ukaoa kwa ukoo wa Daudi, usiende ukaoa kwa, ni mfano.
Lakini Yesu asemekana Yesu alipokuja hao yalikwisha.
Yesu alipokuja hata kama yalikwisha, lakini lazima tu Kristo naye akaleta ya kwamba lazima tuwe ana imani gani, unaamini nini? Si lazima uwe ana imani kama ya kwako ndio muende pamoja. Watu wawili hawezi kwenda kama hawajapatana, si ndio? Hawezi enda pamoja, Amos 3:3. So lazima pale tu wakija kwangu, kama wakija kwangu huwa tunawashauri ya kwamba nyinyi mnaona kama mtaweza kuishi mkiwa na hizi imani tofauti. Lazima imani ya mmoja itakuwa drawn back. Either wewe ambao umeamini zaidi utarudishwa chini, ama wewe ambao haujaamini ukaletwa katika imani.
Bila shaka.
Lakini hatuwezi kumwambia huyo dada moja kwa moja awachane.
Kwa hiyo utampa ruhusa aende aolewe, ajaribu kumshawishi?
No, kwanza kabla kuoana kutakuwa na zile counseling. Aangalie yeye mwenyewe, utampa ushauri ya kukaa kwa muda kuangalia, kumwangalia na kuangalia vile ambavyo kama atakuwa anaona imemtosha.
Naam, Reverend. Endapo kama jambo la mfano kama huo umetokea na dada ameingia kwenye ndoa na mtu ambaye asioamini na changamoto ama majaribu kama haya ya trust, tukimalizia hilo swala, imeingia pale, ni vizuri kuanza kunyoshea kidole yule dada, umwambie unaona, tulikwambia usioe mtu asio na imani kama yako, unaona shida unazoziletea. Ama wakati kama huo jambo kama hilo limeshatokea, viongozi nyinyi wa kanisa na viongozi wetu wa kutuelekeza mambo ya kiungu, mnataka na kutuambia vipi? Maanake kuna yule ambaye atakwambia kwamba hii ulijiletea mwenyewe, tulikukanya hukusikia.
Okay, kama umemkanya, unajua ushauri unampa mtu apime na afanye maamuzi yake, kwa sababu kitu kikubwa si maamuzi, kitu kikubwa ni consequence, yale matukio ya lile jambo, matokeo ndio ya muhimu.
Matokeo
Kwa hivyo kabla ufanye hili chaguo, wewe angalia matokeo yake, kwa sababu tumekushauri ya kwamba ukienda na huyu, giza na nuru asiendi pamoja. Na hii Biblia inasema msifungue nira na wasioamini kwa jinsia isiyo ya sawasawa. Kuna kule kufungwa nira na jinsia iliyo sawa. Kama ni watu wako wa damu, wesi waepa ndugu zako, dada zako, hiyo mmefunganishwa kulingana na damu na kuzaliwa. Lakini kama ikija ni ishu ya ndoa, hapo mtu niangalie vizuri yule anafungamanishwa na yeye. Sasa ikileta shida, unajua sisi tunafunga na kuna mahali Biblia inatuambia tufungue.
Okay.
Kwa hivyo tutamshauri, tumwambie neno moja, vumilia.
Okay. Aweze kuvumilia.
Avumilie.
Okay. Na umesema kuvumilia mpaka Yesu arudi.
Mpaka Yesu arudi.
Yesu arudi.
Bora ndoa haina vitishio vya kuuawa.
Yeah.
Vumilia.
Wewe vumilia tu. Ama kama unaona huwezi vumilia, mseparate kwa muda. Kila mtu ajioji.
Okay.
Unajua ukikaa kando na wewe akikaa kando, kuna mambo utafikiria.
Naam.
Wewe mwenyewe ujirudi na yule ajirudi na murudiane.
Ndio. Asante. Nataka mpenzi mtazamaji nichukue mapumziko mengine mafupi hapa. Sasa tukirudi, kuna hili tatizo ambalo ni pia ni jaribu la kifedha. Ndoa zinapitia jaribu la fedha. Pengine mume hajafanikiwa kupata kazi, sasa mke ana pressure zake za kutaka fedha ziwe pale kwenye ile ndoa. Na pia utapata pengine wamejaliwa pesa nyingi kwa kiasi cha haja, lakini sasa pia amani haipo pale, kwa sababu inasemekana kwamba huyu ana pesa zake, yule ana pesa zake, pia wanazozana pale. Changamoto au jaribu la fedha tutalitatua vipi? Na tutakuwa pia tunachanganya na jaribu la magonjwa. Magonjwa ni mambo ambayo yapo, japo Yesu anaponya, na tunasema kwa mapigo yake tulifanya nini, Reverend?
Tulipona.
Ndio. Lakini magonjwa yapo. Je, wakati changamoto au jaribu kama hilo limekuwa pale kwenye ndoa, unapaswa ufanye vipi? Tutakuwa tunazungumzia hilo pia baada ya muda usio mrefu. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tafadhali usiende mbali.
The SoP TV, Healing Lives.
Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji tena, bila shaka tulikuwa mapumzikoni, lakini hapa ndani ya studio tulikuwa na mengi ya kuzungumzia. Nitafurahi kama yale walioyazungumza watayazungumza tena hapa ili uweze kuyasikia, lakini mada yetu bado ni ile ile, jinsi ya kukabili majaribu kwenye ndoa. Tushazungumzia jaribu ambalo ni kubwa zaidi, jaribu la uaminifu kwenye ndoa. Tumesema kwamba au wamesema wao wageni wangu ndani ya studio kwamba ni vyema uweze kuishi maisha ambayo yana utakatifu pale, uwe na uaminifu kwa mwenzi wako, na kama pengine umekosa uweze kuwa na moyo wa kusamehe, haswa wale wanaume. Imesemekana kwamba mko na ulegevu wa kuomba msamaha. Sasa itakuwa vizuri kama umekosea unaomba msamaha, unakuja mwazi. Reverend, samahani, niulize, nimekumbuka kitu. Kama mwenzi wako hajui kama ulienda nje na ukafanya kutokuamini, ni vizuri uwe mwazi kuja kujieleza na hajajua, si uachane tu nayo hiyo story.
Itategemea kama unataka uponyaji wa sawa, kwa sababu kuja kusema ni kuonyesha lile jambo linakuhukumu. Dhamiri yako haikupi amani, unajisikia wewe ni muasi, na ukitaka uisafishe,
Man, and that is salvation.
Would I not be creating more problems nikikuja nikijisema na
we create problem to solve problem. So create that problem so that you may solve your problem ile iko ndani. Unaona? Sasa kwa sababu usipo create hii problem, wewe utaendelea kuumia na utaendelea kujisikia umkosaji. Kwa hivyo kama ulikosea na huje na yeye hawe na ule moyo wa kukuelewa, ujieleze. Ni kama mtu kwa mfano amekosea, ametenda dhambi na yuko kanisani na dhamiri na mhukumu, hakija kwangu kama mchungaji na nielezee nilifanya moja mbili tatu, nitamsaidia kwa sababu Biblia inasema mwenzako akikafirika,
naam,
Yeah.
ndugu yako akikafirika kwenye kosa, kwenye dhambi, wewe uliye katika imani mregeshe kwa moyo wa upendo.
Kwa upole.
Bila shaka.
Kwa hivyo ukiwa umefanya jambo, na naongea hata na kama ni mume na ni mke, na ulifanya tu ukategewa ukajipata, hiyo kitu haikosi kukuhukumu maisha yako yote. Ni kama kwa mfano ujifiche kwa mumeo na uwe hii mimba umebeba si yake, lakini unasingizia ni ya kwake. Sasa ile itakuhukumu maisha yako yote. Njia ya kupona, you open up.
Reverend, swali ni after the opening up, ile shida itakayotokea hapo kubwa zaidi si itakuwa umeharibu, afadhali hata ungenyamaza.
Sasa ujue daktari mzuri ambaye anayekutibu kama una shida ya kidonda, kwanza anakisababisha na kikwarusa.
Okay.
Na yule ambaye anataka kusaidia, usiposikia uchungu hawezi saidika.
Bila shaka.
Kwa hivyo sababisha huo uchungu usikie, maana problem, shida ikiwa imeongelewa, wanasema ni sehemu ya kwamba imesuluhishwa kidogo, kwa sababu utakuwa ile tension iko ndani imeachiliwa, imepungua kabisa,
Ndio. Imepungua. Asante. Jaribu la uchumi, jaribu la uchumi. Mpenzi mtazamaji, tunataka kuzungumzia jaribu hili la uchumi, na tukizungumzia uchumi tunazungumzia fedha. Wiki jana nafikiri kuna wiki ambayo tulizungumzia masuala ya ndoa na pesa hapa Reverend, lakini nataka nimlete Mrs. Pastor Bosco hapa atueleze kwenye jaribu la kifedha. Utapata ndoa, kuna changamoto za kifedha ambazo zinapitika pale, na hili jaribu la kifedha utapata ndoa, wanandoa pale wako na shida za kifedha, kipato ni kidogo, majukumu ni mengi, shida za kiuchumi, kuna shida mbalimbali zinaingia pale. Utapata pengine nyumba haijalipwa, madeni yapo, watoto wana shida za kusoma. Changamoto au jaribu hili la kifedha kwenye ndoa ni jambo ambalo lipo. Sijui kama uko na first hand experience ya mambo kama haya na utamanuva vipi wewe kama mwanandoa ili lile ushinde lile jaribu la kifedha.
Naam. Kwanza kabisa ni kukubali ile hali, kuikubali, kuiaccept ya kwamba so long as we si pesa unaficha, ni pesa imekosekana katika ile nyumba. So ni lazima tukae pamoja, lazima tukae pamoja tuone ni njia gani itaweza kutufanya tutoke katika hili jaribu. Maana mimi nimekubali ni pesa haipo. Unajua kuna ile tofauti ya kwamba una pesa lakini
asionekane.
hazionekani. Hiyo ni tofauti na ile swali umeleta ya kwamba pesa, si ni sote tumekosa pesa.
Ndio.
So wacha nikupe tu live testimony. Mimi nilikuwa nafanya kazi na Kenya Power.
Nikafutwa Kenya Power. Pastor akafutwa, alikuwa anafanya na Consolidated something. Wakati sasa marriage yetu ndogo kabisa, si kubwa sana, si vile ilikuwa imeenda sana. Na mimi nilikuwa nimeishi maisha, sijaiishi maisha ya panda shuka. Nimemaliza skuli, nimeandikwa kazi Kenya Power, nimekuwa na mazingara ya watu ambao wananisaidia, then the job is not there. Watoto ndo hawa wamekuja. So pale tunaketi pamoja, tumepatwa na hili jaribu, tunafanya nini? For 7 years kukula ilikuwa ni shida, kukunywa ni shida. Ni lazima uaccept kwanza kuchekwa. Mwanamke unajua almost 7 years, yani hakuna suluhisho.
Umesema miaka 7. Okay.
Tunajaribu hii inakataa, unajaribu hii unafukuzwa nyumba hii inakataa. Kutoka nyumba ya 15,000 mpaka unaenda nyumba ya 500 Bangala na unashindwa kuilipa. Ile nyumba ambao mlango, yani kufuli ni kubwa kushinda mlango. Mtu anapiga hivi anaweza kaingia. Na tunalala, nimenyang'anywa vitu vyote na watu wa hii chama cha wa KW, ilikuwa inaitwaje? Nilikuwa kwa tusihitaji.
Wala tusihitaji. Naam.
Sasa uko kwa hiyo chama, umekuja umenyang'anywa vitu, tunalala kigodoro zile za form 1 zile zinatoshana hivi, au na watoto na baba, na saa zingine hata mama anakuja, mama wa mamangu va. So ikakuwa ni maisha nimeshtuka, sijawahi ishi hiyo maisha. Unajua sijawahi kuyakuta. So kitu tulifanya, tunajiuliza hapa tunatoka vipi? Ndio maana unaona mimi nakwambia ile jaribu linapokuja kuna mlango wa kutokea. Tulikuwa tunasoma sana hilo andiko.
Ndio.
Tunamuuliza Mungu, sasa huo mlango uko wapi?
Na kwenye hilo jaribu niki interject kidogo, mulikuwa bado pamoja?
Yeah. Tuko pamoja.
Hakuna mwenye alisema wewe hata ulikuja na nuksi.
Hakuna kwanza uweupe umepotea, yule mweusi amekuwa mweusi zaidi, yule mwembamba amekuwa mwembamba zaidi. Yani mimi amekuwa mweusi.
Yule mweupe amekuwa mweusi.
So unapishana, nilikuwa napishana na makaka zangu, hawanijui. Wananipita, nafanya hivi, naona huyu brother yangu. Manake jamii zimetukataa. So nasema mbona hakunijua? Lakini tukakaa pale pale. Ndio nikaja kusafiri. First safari yangu ya kwanza nikaenda Saudi Arabia. Kutoka kwa Kenya Power unaenda kuwa maid kwa nyumba. 2 years of stress. Na ile wakati wangu unaenda Saudia, si kama sasa wanaruhusiwa simu. Wakati huo ukienda ni 2 years. Ukae 2 years uje kwenu.
Bila shaka.
Na wakati huo nikavuka hilo jaribu, tukaja nikanunua kazi sasa kwenda Dubai, ambapo nikawa nafanya na airport. Na huyu mzee naye anang'ang'ana. Na ajabu moja tulikuja kugundua ilikuwa ni calling. Yeye anaitwa afanye kazi ya Mungu anakataa. So tulikuwa tukienda tafuta kazi tunaenda kama kwa majani. Mimi naweza itwa naambiwa leo utaingia, yeye haitwi. So ni lazima wewe mwanamke pia ucome to that shoe.
Okay.
Unajua wanawake tunaona kana kwamba ni mwanaume pesa yake ndo inaweza ikafanya pale.
Wanasema maandiko ilisema hivyo. Ni kweli?
Ilisema maandiko, Reverend ataniambia hiyo maandiko, lakini ni provider, lakini we are helpers.
Walisema mwanaume ndio provider.
So kama mimi ni msaidizi, haikusema nisaidie tu pale kwa bedroom.
Okay?
Haijasema ati mwanamke ni msaada, ni msaada wa mwanaume. Na si pale bedroom, hata pale kitchen. Hakuna sukari, nina pesa, nitanunua sukari. Manake ninajua kabisa wewe umekosa na nitabeba huo udhaifu. Na tukatoka hilo jaribu na mpaka sasa tuko pamoja.
Naam. Bila shaka. Naam, ndio maana nitanguliza kukuuliza siri ni gani, ukaniambia neno la Mungu. Nafikiri ndio hilo sasa. Siri ni gani? Asante. Pastor Reverend, anachokisema hapa Mrs. Pastor Bosco ni kweli kabisa, na amegusia swala la kwamba japo kuna changamoto hiyo ya kifedha na jaribu la kifedha, ni vizuri kustick together. Naomba ufafanue kwenye swala zima la kustick together, maana kuna yule ambaye atasema kwamba tangu nioe mke nilikuwa mambo yangu yananiendea vizuri, lakini alipokuja tu shida zikaniandama, nafikiri nuksi ni huyu, kwa hivyo ni akusanye arudi kwao. Yafaa iwe hivyo.
Haipasi kuwa hivyo kwa sababu
Kwanza Reverend, kuna watu unaweza waoa ikawa ni nuksi, vitu vikakuendea ndivyo sivyo, vyafanyika Reverend.
yes, sidhani. Si tumeanza kuangalia misingi ya imani ya huyu mtu.
Nijaribu.
Tumeanza kuangalia misingi ya imani yake. Amekulia wapi? Inakuwaje? Tunasema ni jaribu inaweza ikaja.
Ikaja.
Kwa Ayubu ilikuwa ni nuksi ya mke ama ilikuwa ni majaribu iliingia tu? Kuna mambo inaweza yakatokea, change of environment, mkapata kumenyesha na nyumba imeenda na maji na kila kitu. Sasa hapo utasema mke ni ndiye nuksi.
Ndio. Lakini sasa kama mikosi inashinda ikiniandama, Reverend, nifutwe kazi, nirudi maisha ya chini.
Sikiza nikueleze.
Tangu nilikuwa siko na wewe nilikuwa niko vizuri. Sasa nimekuwa na wewe, Reverend.
Sikiza nikueleze kitu kimoja. Mimi katika maisha yangu, na nimefanya some research, nikapata ya kwamba kama kuna mtu anayesababisha ubarikiwe ni mke.
Unajua, jizungumzie wewe Reverend.
Ngoja ninazungumzia mpaka kila mtu, kwa sababu kuna mtu anaweza kuwa yule mke aoni kama amesababisha baraka, lakini kuna mtu niliketi naye nikamwambia, sikiza, huyo mke ambaye unaweza kuona analeta nuksi, lakini amesababisha uitwe baba. Sasa nikamuuliza una watoto wangapi?
Okay.
Akaniambia na watoto kadhaa. Nikamuuliza uliwabeba wewe? Badala ya kuona ile sehemu yake ambayo ya udhaifu, pia ona ile sehemu ya uzuri wake.
Kwa hiyo ile ni dhana tu kwamba watu wanasema.
Ni dhana watu wako nazo, kwa sababu ukiambiwa uandike shortcomings zake tangu akuje kwako na upeane pointi 10, utapeana, lakini uzuri utapeana pointi nyingi.
Okay.
Kwa hivyo kama kuna kitu cha kuangalia, si kuangalia kwamba huyu ndiye ameleta shida, ni kuangalia hii shida imetukumba imeanzia wapi.
Naam.
Hii changamoto ambayo tunakumbana nayo imeanzia wapi? Kwa sababu katika ndoa mkiishi maisha ya kulaumiana, mtalaumiana kila siku.
Ndio.
Mtalaumiana kila siku. Unajua kuna mtu aliongea kitu na nikasikiza, akawa anasema, lakini wewe alikuwa anaongea ni mwanamke, akasema mwanamke ndio kiumbe cha pekee kinaweza vumilia shida za kwao, lakini hawezi vumilia shida za kwa mume.
Okay.
Na nikaiangalia nikasema, unless anaiangalia kwa mtazamo tofauti, kwa sababu tuna mfano wa Mrs. Pastor Bosco ambaye anaeleza shida. Na unajua hisi anaongea ndio live reality.
Ndio.
Kuna wamama akiona analala chini na kwao aliacha kitanda na mattress, anaona huyu mume ndiye nuksi. Lakini si hivyo.
Na kazi ilienda alipo tuko pamoja. So watu wetu wakaona yeye ni nuks.
Ndio.
Sasa anaweza kuonekana yule ndiye ameroga, huyu akafutwa. Na yeye naye huyu kama wakwao watakuwa na mtazamo, wataangalia wasema yule mume ndiye alileta shida.
Naam,
Lakini tusiwe na huo mtazamo. Tujue changamoto zinaweza tokea wakati wowote.
bila shaka. Wakati wowote. Ndio.
Kwa sababu hata wakati ulikuwa hujaolewa ulikumbana nazo.
Bila shaka.
Wakati ulikuwa hujaoa ulikutana nazo.
Naam. Sasa Reverend, kama changamoto ama jaribu hilo la kifedha limeingia kwenye ndoa, tumeambiwa hapa we stick together, we find a way out.
Yes. Yes.
Hilo ni jambo ambalo wengi hawalifanyi. Lawama ndo zinaingia pale kwamba wewe ndo umesababisha, nilikwambia tuanze kujipanga, hukujipanga. Tukifika hali kama ile, lawama zimekuja, mume anasema wewe mke, tangu nikuoe shida ndo zilianza. Mke anasema wewe ndo ulikuwa unisikilizi, nilikwambia tu save pesa ukawa hautaki, ukawa pengine unasaidia watu huku left right and center, ona sasa tumebaki sisi wawili. Wanaanza kugombana, mwisho bibi anasema kwamba hata nafadhali niachane na wewe nikatafute maisha kwingine. Is that what's supposed to be happening?
Sasa ndio nasema msianze kulaumiana. Huyu ametoa mfano wake, natoa wangu. Mimi nimeoa, na baada ya kuwa nimeoa nikawa kazi sina, na mke wangu hana kazi, na tumezaa mtoto wa kwanza amezaliwa, na hivyo twalala na mattress chini chini, hakuna kitanda, chini.
Reverend,
Sikiza nikuelezee. Na kuna siku moja tulilala tukawa tumemaliza one full week hatujakula wiki nzima. Sasa mzee mmoja rafiki yangu akaniuliza, ni kitu gani unaweza ukafanya? Nikamwambia naweza kufanya kazi ya Kongowea sokoni. Kanunua mboga nikaleta tukauza. Akaniuliza unahitaji pesa ngapi? Nikamwambia 2,000 naweza. Hapo ndio tulianzia.
hiyo ni miaka ya nyuma.
Miaka ya nyuma, kama ni kulala chini tumelala, kama ni kukosa chakula tumekosa, kama ni kuwa hatuna pesa tumekuwa hatuna.
Naam.
Na siwezi laumu mke wangu nikasema huyu nilipomuoa ndio shida zimenikumba. Kabla nimuoe Kuna siku nilikuwa naishi nyumba ya 150 kwa mwezi na nilidaiwa miezi 8 na niko peke yangu.
Ya hiyo 150.
Na niko peke yangu.
Reverend, nyota ndio ulikuwa huna au nini? Maana siku hizi watu wanasema nyota yapotea.
Hamna cha kupotea nyota, kuna mapito ya maisha.
Ya,
Kwa hivyo 150 na sina mke na sina nani, lakini nikadaiwa miezi 8. Nina mke nimeoa, tunalala chini. Sasa hungelaumu mtu kwa sababu mapito yapo.
Okay.
Na kwa sababu hivyo naongea, kwa sababu naongea na wanandoa wengi na wengine wanaonisikiliza, ni kwamba hiyo shida haijaletwa na huyo mke na haijaletwa na huyo mume. Kitu cha muhimu ni kutafuta kuisuluhisha na mahali mtatokea.
Bila shaka.
Kama ni pesa zinapotea, pesa utafutwa.
Ndio. Bila shaka.
Yes.
Naam, kwenye kutafuta pesa ndio nilikuwa naja pale. Sasa Mrs. Pastor Bosco hapa nataka niulize. Kuna mmoja atalaumu mwenzake kama ni mume au mke, atasema wewe haujitumi zaidi tutoke kwenye hii matatizo. Shida hizi za fedha zipo, lakini wewe hatuoni, yani hasioni ukijisaidia. Kama mwanamke ataanza kulaumu mume, sema wewe hata sawa huna kazi lakini haujitumi. Hatuoni hizi shida zote tunahangaika hapa nyumbani ni wewe ndio umesababisha, sababu haujitumi, hauchakariki kama wanaume wengine huku nje wanajitafuta wapate cha kufanya, mambo yaendelee. Ni kama wewe umeridhika jinsi ambavyo tulivyo. Kwenye upande wa kutafuta pesa na ndoa, inatakana iwe vipi pale ku create ile balance, ndio kusiwe na lalama kwamba mume aseme, mke aseme kwamba mume wangu hata hajukumiki, yeye asharidhika na ule mshahara ako nao tayari, na huo mshahara hauwezi kutufanya sisi tukagrow kiwango ambacho tunataka.
Nafikiri Reverend amekujibu ya kwamba ile lawama mtakapoingiza tu kuanza kulaumiana, manake ule umoja ndio utaleta suluhisho, ndio mtapata zile baraka katika ile umoja wenu. It doesn't matter itakuwa una udhaifu kiasi gani, lakini ile mkitoa ile lawama na mketi pamoja na mjiulize ni vipi tutatoka mahali hapa kwa hili jaribu. Manake si kupenda kwako, unajua upendo haubagui, upendo haulaumu, upendo kukiwa na ile upendo from the word go, kama kulikuwa na upendo, hata ukipoteza kazi, yule mama kama ilikuwa ni kweli ni mke wako wa ndoa, hataweza kulaumu. Mtakaa pamoja na mtafute jawabu kwa pamoja. Nikipata mimi sawa, naweza kuwa nimesoma zaidi yako, waweza kuwa mume wangu hajasoma zaidi yangu, na mimi nikabahatika mapema nikapata. Inaaminisha nisisaidie hii jamii, watoto wasisome kwa sababu mume hajafanikiwa.
Ndio. Ndio.
So inatakikana ile kukaa katika ile umoja na kutaka kukubali, unaona ile kuaccept, ile kukubali hii hali, then which is the way out, halafu muelewane pale mkukiwa na maelewano. Hata ile wewe ukisema natoka, unaweza niambia tu natoka. Pastor alikuwa akaniambia mi natoka naja, wewe usijali, utakunywa chai. Na hata amenipa tu tumaini na hajapata hiyo kazi.
Ndio.
So ile mkikaa kwa pamoja mkielewana, hakutakuwa na sababu ya hii ndoa kukatika kwa sababu kumekosa fedha.
Ndio.
Na kama hii ndoa itatenganishwa na ukosefu wa fedha, basi hamkuwa mmependana.
Bila shaka. Kwa hiyo kuvumiliana kupo. Reverend, karne ya sasa na kizazi hichi chetu ambao tunaingia kwenye ndoa, wanasema ndo kuna shida kubwa haswa kwenye upande wa kuvumiliana, na pengine tumelelewa maisha ambayo pengine hayana shida hivyo sana. Unadhani pengine hii karne kwenye swala zima la kuhakikisha tunakaa pamoja wakati wa changamoto ama majaribu haya ya kifedha, unaweza advise hichi kizazi nini haswa?
Hakuna mabadiliko zaidi kwa sababu swala la kuvumilia ni kwa wote. Kwa sababu usipovumilia, hata kama uko kizazi hiki ama kile kinakuja, utakuja kugundua ndoa ni ndoa na ina changamoto zake, siwe ni za kifedha, siwe ni za uaminifu, siwe ni za ulezi, siwe ni za in-laws.
Ndio.
Ndoa utapata kuwa ni ndoa, kwa sababu hutaoa kitu kingine, hutaolewa na kitu kingine, utaolewa na mwanadamu.
Okay.
Kwa hivyo iwe kizazi ni cha Gen Z ama kiwe ni cha sijui hiyo ingine itaitwaje, vile utaita, ni kama ni alpha na mkienda kwa omega, yote majaribu itakuwa ni yale yale, lakini suluhisho itabakia pale pale.
Alpha. Ndio. Okay.
Unajua kwa mfano kama kuhubiri Injili, kuwin the source, kuvua nafsi kunaweza diva, Lakini message ina remain the same. Kwa hivyo katika ndoa inaweza kuwa kizazi ni tofauti na tofauti, lakini changamoto ni zile zile na suluhisho itatoka pale kwa neno la Mungu.
Pale pale kwa neno la Mungu.
Yes.
Asante, nafikiri wameweza kusikia na kutilia hilo maanani. Hapa mpenzi mtazamaji, tunakupatia vitu ambavyo vitakusaidia kuikuza hiyo ndoa yako na majaribu kama hayo ukabiliane nayo. Sasa kuna jaribu lingine la magonjwa. Mrs. Bosco, kwenye swala zima la ugonjwa ni jambo ambalo pia linaweza tokea. Tumeoana, pengine tulikuwa wazima, na hapa katikati mmoja wetu akashikwa na ugonjwa ama magonjwa akaingia pale, pengine watoto wanagonjeka tu mara kwa mara bila wewe kuelewa, mwingine akashikwa na gonjwa sugu sana. Sasa siku hizi kuna vitu tunasema ni saratani, Reverend. Sijui kwenye changamoto hii ama jaribu hili la ugonjwa, nayo pia tunashikilia pale pale kwamba tuvumiliane, tusilaumiane na tujaribu kukaa na yule mwenzi wako hata kama ako na tatizo kama lile.
Ya, jaribu linapokuja ni hatuna budi kulishinda, as the Bible says. Na katika ile nimekwambia, unaona hii kuanza katika ule msingi unajua kutakuwa na mabadiliko. Ni lazima unapoolewa ujue kuna challenges, kuna changes katika maisha yenu, vile mnavyo grow katika ile ndoa, kutakuwa na changes, kutakuwa na mabadiliko. So ukijiweka tayari ya kwamba in case kumekuwa na mabadiliko haya na haya, nita accept, maana nimempenda. What's your name?
Shadrack.
Nimempenda Shadrack, na hata kama Shadrack atapatwa na changamoto, mimi hii changamoto nitaibeba. Unaona, ni katika ile courtship sasa unatakana kujibuild up.
Ndio.
Kwa mfano, manake unajua kama wewe huyo msichana wako, kama mke wako hajafata kitu chochote ni upendo, haina budi kuvumilia chochote kile.
Ndio.
Kama ni ugonjwa, kunaweza kuwa ugonjwa, inaweza kuwa ajali, so ni mpaka ujiprepare.
Naam.
Na hiyo kitu ilinisaidia sana alipougua wenda wazimu. It was so hard, ilikuwa ni jambo ambalo kulitackle inakuwa ni ngumu kulikabidhi, manake yule mtu mko pamoja, halafu hakuna ugonjwa ubaya Shadrack kama wenda wazimu.
Ndio. Naam.
Huyu mtu amechanganyikiwa, huyu mtu anaongea mambo yake, huyu mtu ako uchi, huyu mtu mpaka umfunge kamba. Inakuwa ni changamoto sana. Na huenda kawa katika, unajua ile jaribu nimekuambia hatitakuja lenye Mungu, maandiko ni kamilifu kabisa na ni kamili kabisa ya kwamba hata kujaribu kiwango cha kuwa hautaweza, ni wewe mwenyewe ndio utakaa ukatae kuweza, lakini lile jaribu litakuja, utaliweza.
Bila shaka. Na napenda jinsi ambavyo unalizungumzia na uwazi, na tunapenda jinsi ambavyo pia unashuhudia kwenye swala hilo ama tukio hilo ambalo liliweza kutokea pale.
Yes.
Reverend, kwenye swala zima la ugonjwa kama alivyosema, tuweze kuwa prepared. Ukiingia kwenye ndoa, elewa kwamba kuna majaribu ambayo yanaweza kuja. Ametaja kwamba unaweza shikwa na ugonjwa, unaweza patana na mwenzako akawa na ajali. Naam, kuna vitu ambavyo vinafanyika pale. Mlitarajia pengine kupata mtoto, mmeenda miaka miwili mitatu bado haijaweza kutokea. Lakini kuna yule ambaye atasema kwamba sidhani kama wacha niende zangu ama niache. Manake yule ambaye anasema kama hivyo ni nini amekosa, Reverend, kwanza?
Amekosa kitu kinaitwa uaminifu, kwa sababu huyu mkifunganishwa, wakati mnakula kiapo, unasema wakati wa raha na shida. Unajua kuna wachungaji leo akifunganishwa hataki kusema hiyo sehemu ya raha na shida, wanaona wanasema ni kama wanayaita, lakini ukweli ni kwamba ukitamka inakuwa, lakini si kwamba ukitamka hii kwa sababu nakula kiapo.
Lakini Biblia inasema ulimi ukitamka inakuwa hivyo.
Hii ni msimamo wa kwamba kuje nini kuje nini nitastick.
Reverend, unakosoa wachungaji wenzako?
Wakosoa kivipi?
Unawakosoa kwamba wanasema tusitamke ile ya shida na raha, tuondoe ile shida pale.
Tuitamke kwa sababu hata kwa Biblia imeandikwa majaribu ya wenye haki ni mengi, lakini Mungu atatuokoa na yote.
Hayana budi ya. Na hayana budi kuja.
Kwa hiyo wale ambao wanatuambia tusitamke wanafanya makosa.
Yesu alisema duniani mtakuwa na dhiki, lakini jipe moyo, nimeushinda ulimwengu. Kwa hivyo kule kutamka si kwamba umeyaita, wewe mwenyewe unatangaza, kwa sababu hata usipoyaita, kwa sababu ukiangalia kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo hakuna ndoa haina shida na haina changamoto. Kama si changamoto kati ya mume na mke, Utapata iko na changamoto ya watoto, iko na changamoto ya ulezi, iko na changamoto ya in-laws, iko na changamoto ya kifedha,
Na watoto, in-laws.
Okay.
iko na changamoto ya magonjwa. Katika hii package yote, ile itakuja kwako, unatakiwa uwe mwaminifu kabisa, kwa sababu huyu ambaye ni mgonjwa anataka aone uaminifu wako wakati ule ajiwezi, utambebaji?
Okay. Naam.
Huyu ambaye sasa amekuwa mjamzito na amekuwa bedridden, amewekwa, anaambiwa bed rest, asifanye chochote, anataka aone uaminifu wako, kwa sababu kazi zote zitarudi kwako. Kwa hivyo lazima uyakubali. Yule mtu anaongea uwanja, kubali kwamba ili jambo nimekubaliana nayo. Ni kama vile leo, na mimi nataka kuadvise wale ambao ni vijana, mkeo kama kwa kweli ni mjamzito, usimbebane naye wakati wake ukifika ukampelekea wazazi wake ama wazazi wako.
Naam.
Kaa naye
Reverend, kama sina hiyo experience sasa,
hapo, hakuna cha experience, unaanzia hapo, kwa sababu una experience ya kukaa na yeye, uwe na experience ya kujifungua
Ndo ipate.
kuna vitu vya zanishtua Reverend, wajua wazalala usiku ukasikia mtu ana
kwa ushituke, ndio sasa ujue vile vile watu wanatafuta ambulance,
okay.
Ndo next time utaihandle.
ndio ujue vile watu wanajipanga. Kwa hivyo kaa na yeye, uwe na all the experience zote, kwa sababu kesho ikiwa baba hayuko ama mama hayuko ama una mtu mwingine wa karibu, utafanyaje?
Naam. Bila shaka.
Yapitie. Wanasema ukiyavulia nguo utayaoga.
Yo, bila shaka.
Kwa hivyo yaoge, maana uliposema unaoa ni ujue hii nayo itatokea.
Naam. Asante. Mrs. Pastor Bosco, tukimalizia manake dakika zinayoyoma pale. Vows zinapeanwa wakati wa ndoa. Kuna makubaliano na kuweka inaitwa ni covenant, nadhiri.
Nadhiri.
For better, for worse, for poor, for riches, for health and in sickness. Unadhani haya ni maneno wengine wanayasema tu na wajui kinachowafunga pale, kinachowabind?
Yeah, wengine wanaona kama ni maneno but is the reality ya kwamba ndo wenye kuanzisha ndoa ndo iwe hiyo maneno, then it is really ya kwamba kuna poor, kuna rich, kuna
Ndio. Sickness na health. Ndio.
hizo vitu utakuja kupambana nazo. Na kama watu wangekuwa tuna hekima hapo katika kufunga kiapo, hapo ndo msichana angeanza jiuliza, okay, kwa hivyo kuna poor na mimi nimempata Shedrack na magari, so inaweza isha hii magari. Aanze sasa hapo kujipa ile stamina ya kwamba mkweli nimempata Shedrack na magari, lakini haya magari yanaweza kuja yakaondoka.
Ndio.
Yeah.
Asante. Reverend, nakumbushwa hapa kuna kitu tulikuwa tumesahau kuzungumzia kwenye lile inaitwa nini hii changamoto ama jaribio la fedha. Tumezungumzia kwamba watu hawana pesa kwa dakika moja. Kuna wale ambao wamejaliwa pesa, lakini kuna changamoto pale nyumbani ya kifedha kwamba pesa ni nyingi kiasi ya kwamba kunaingia dharau, kunaingia kutosikilizana. Hilo nalo tulifanyeje wakati pesa ni nyingi?
Pesa kwa hiyo nyumba.
Ndio.
Pesa isiwasababishe mkose kuelewana.
Ndio.
Kitu kimoja ni ujue hicho, kwa sababu pesa ni vitu, ni vitu tumepewa tu. Ulimpenda mtu kupenda pesa, na kama ulipenda pesa hapo ulikosea, kwa sababu sasa pima mtu na fedha. Pesa ikiwa nyingi, iwe ni ya mke iwe ni ya mume, isisababishe kuwe na mambo ya kudharauliana.
Ndio.
Ama mshahara wa mke ukiwa mwingi, mke akiwa na mshahara wa juu adharau wa mume, pasiingie hizo hali, kwa sababu hizi pesa ambazo zinaweza kusababisha mtengane zinaweza pia zikaisha.
Naam. Kweli.
Naweza kuwa mna kampuni na mkiamka asubuhi ukasikia hiyo kampuni imekuwa bankrupt, ama ukasikia hiyo kampuni imechomeka.
Ndio. Ndio.
Na ile benki mlikuwa mmeweka ukasikia imefilisika na hakuna mahali unaweza kufuatia.
Ndio.
Kwa hivyo hizi si vitu. Kile ambacho katika changamoto mnataka muangalie, upime uzuri wa mwanadamu uliye naye na uzuri wa mke awe ni mume uliye naye. Na ukielewa hiyo, hata pesa iwe nyingi, hamtakuwa mnaangalia pesa, mtakuwa mnaangalia ule upendo wenu.
Bila shaka. Kwa kumalizia, Mrs. Pastor Bosco, kwenye swala hilo la pesa kama alivyotaja, kuna ile dhana huku nje, kwa sababu wewe ni mama, tutakuuliza hivyo na utazungumzia haswa kwenye kipengele cha kina mama. Mama anapopata pesa kuliko mume kwaingia dharau, ni kweli Na kama wewe mama, Mungu amekujalia kazi kuliko mumeo na unapata kipato kingine ambacho ni cha juu kuliko cha mumeo, atakana iwe vipi?
Kama ninapata pesa
kuliko mume, pengine mshahara wako ni wa juu kuliko wa mume, ama mume hana kazi, wewe Mungu ama yake imeisha, yako Mungu ameishikilia bado iko pale. Kwenye ndoa atakana iwe vipi? Maanake wengine wanasema kwamba ule mke ataanza kumdharau ule mume, atamuongelesha vibaya, ataruhusu hadi watu wa kwao wamuongelee vibaya.
Ya, kwa kimisingi ambayo haipo na Mungu inakuanga mara nyingi, especially kwa upande wetu sisi wanadada, ile ya kwamba saa zingine sio rahisi especially mi nachukulia sasa, mimi tarudi tena pale kwa Bible, na kama Reverend amekwambia, ile mtu anaangalia ile fedha badala ya kuangalia ile upendo na kile kitu kimetupatani.
Ndio.
Hii kitu imetupatanisha sio pesa. Haja yetu ya kuja pamoja kama wanandoa sio pesa, sio ile jambo lingine, lakini tumeungana ili tukaweze kuijenga jamii sote kwa pamoja, kama mimi msaidizi. So kwa upande wangu, kwa sababu imenipata mimi mahali ambapo baba amepungukiwa, I come in very fast. Unajua mwanamke anasahau ya kwamba hata leo mimi nikaaga, sitarudishwa kule kwa babangu hata kama ana millions nikazikwe kule.
Ndio.
Ni tradition nyingi nafikiri za Africans, eh. It's not kwa kabila yetu peke yetu, lakini wengi wetu ambao wanawake wa Kiafrika ameolewa akajaribu tu kuaga hatazikwa. Lakini mimi hushangaa mwanamke anataka kujenga nyumba kule kwa baba, anataka kujengea ndugu zake, na anaacha watoto hapa wanateseka, ambao wao watoto ndo watamzika na watamsaidia. So mara nyingi kukiwa na jambo
Kwa hiyo wasema wasiangalie kwao ama jaribu kusema nini?
Kwa kiwango, angalia kwa kiwango, lakini inatakikana ile nyumba tuijenge sote wawili, isijengwe na baba peke yake.
Bila shaka.
Nisimwache baba peke yake, but kama ninaweza kusaidia, ninao msaada, lazima nimsaidie.
Asante. Reverend, ningekupatia nafasi umalizie, lakini sekunde unaona zinahesabu bila shaka. Lakini kwa ile faida ya ule mtazamaji, nafikiri ameweza kutuelewa kwa kiwango kikubwa kwamba changamoto na majaribu yapo, ni wewe uamue kujinasua kutoka kwa hayo majaribu. Una kazi ya kufanya, usilaumu mwenzako. Hata wewe uko na kazi ya kufanya ili kukabili ile majaribu. Na kuna majaribu mengine, Reverend, ambayo yanahitaji nyote wawili mshirikiane kuyaondoa. Na kuna yale ambayo unatakana wewe mwenyewe ujukumike kama mume au mke kukabili hayo majaribu. Till next time, same place, same time. Mpenzi mtazamaji, asante sana. Kwa heri ya kuonana, na kwa niaba ya wale ambao wamefanikisha kupeperusha kwa kipindi hiki pia tunasema asanteni sana. Kwa heri.
The SoP TV, Healing Lives.